Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ahadi ni deni. Nilikuahidi kwamba nitakuwa nikirejea na mjadala mzima kuhusiana na mustakabali wa taifa ama wa afya katika taifa la Kenya. Na hivyo basi nimerejea hapa ndani ya nyumba nikiwa na wageni wangu ambao washafika ili kunisaidia kuzamia swala zima. Ndani ya nyumba nina Kevin Osido ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, pia si mgeni katika jumba la TV47. Karibu sana Kevin Osido. Na pia nina Steven Munania ambaye ndiye naibu wa gavana pale katika kaunti ya Murang'a. Pia hawa wawili na wengine ambao bado tunazidi kutarajia watakuwa nikinisaidia kuangazia swala zima la mustakabali wa afya katika taifa la Kenya. Hivyo basi tuingie moja kwa moja kwenye mjadala wetu. Wageni wangu, shukran sana kwanza kabisa kwa kuweza kuitikia wito wa TV47, na iwapo labda sijakutambulisha vile ambavyo ungehitaji ujitambulishe, labda ujitambulishe kwanza kwa ajili ya mtazamaji, kisha tuendelee na mjadala.
Asante sana. Kwa majina ni Steven Munania, naibu gavana wa jimbo la Murang'a, na mimi ni kijana kiongozi, wale tunaita Gen Z leadership wenye tulichaguliwa in the last 2022 elections. Na niko hapa kwanza, asanti sana kwa kutukaribisha kwa issue. Na ya pili niwasalimia watu wa Murang'a, niwaambie sisi waliotuchagua tuko na ukakamavu wa kuendelea na kuhitimu ile yenye tuliwaambililia maneno ya kuhusiana na swala la afya. Na tuko hapa ndio tujadiliane, tuonyeshane vile tulivyofanya na vile tunavyofanya kwa nchi yetu.
Kwa hivyo ndani ya nyumba pia Gen Z wamewakilishwa.
Wamewakilishwa kabisa, na nataka niwaambie vijana ni viongozi wa sasa, si viongozi wa kesho. Wale wenye wanaongoja ati vijana watulie, waongoje wakuwe viongozi wa kesho, watashtuka.
Naam. Shukran sana na karibu.
Asante.
Kevin Osido ambaye kwa mara nyingi umekuwa kwenye jumba la TV47, labda uzungumze na mtazamaji na pia uweze kujitambulisha rasmi.
Asante sana Chichi, natumai kuwa ushanitambulisha kwa vyema kwa njia mwafaka.
Vyema.
Lakini nimeshangaa sana ndugu yangu Steven anaposema vijana wamewakilishwa, na tunatumai ya kuwa tunapokuwa na msimu wa kuchukua zile National Identity Cards tujitokeze. Tunapokuwa na nafasi ya kujiandikisha kama wapiga kura, vijana wajiandikishe, na tunapopewa nafasi ya kwenda kupiga kura, vijana wajitokeze. Msimu uliopita tuliona kama vijana kama milioni 8.4 hawakujitokeza, na sasa hivi kuna projection ya kuwa tutakuwa na vijana kama milioni 5.2 ambao watu watakuwa ni new voters. Kwa hivyo ombi langu kwa vijana ni kuwa mujitokeze, muweze mkachukua kura na muhakikishe ya kuwa mmepiga hizo kura. Na ni hivyo tu ndivyo tutaweza kuwa na nafasi ya kubadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya, ili yale maono ama zile dreams ambazo tunazo kama vijana zitimie pale ambapo tunatarajia.
Naam, shukran sana na karibu. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, elewa kwamba ni wageni ambao wako hapa kama nilivyosema kunisaidia tu kuangazia masuala kuhusiana na afya katika taifa la Kenya. Tunataka tujue tuko wapi, tunaelekea wapi na ni kipi ambacho kinatungoja kama taifa kuhusiana na afya. Na hivyo basi nitazidi tu kumuuliza yule ambaye ni naibu wa gavana katika kaunti ya Murang'a. Je, kulingana na mtazamo wako na wakati ambapo tunazungumzia sekta ya afya ambayo imekumbwa tuna mambo mengi, elewa kwamba kumekuweko tuna migomo, masuala mengi, migogoro ambayo iko hapa na pale. Kwa mtazamo wako kama taifa tuko wapi katika sekta ya afya? Wakati ambapo tunazungumzia masuala ya afya, wewe unahisi kwamba kama taifa tuko katika nafasi ipi?
Wacha nianzie na kusema kwamba swala la afya ni swala nyeti sana zaidi kwa Wakenya.
Naam.
Kwa sababu kama inaanzia pale kutoka kupata watoto. Unahitaji kupeleka kwenda kuzalia pale hospitalini, kupata mtoto pale hospitalini, kuangalia mtoto wako pale hospitalini. Pia kuangalia mtoto mpaka mtoto akue. Pia ndio tuweze kupata a healthy nation, we still tunahitaji afya ikue mzuri tena zaidi, tuangalie masuala ya afya. Lakini jambo la kusikitisha ni ya kwamba kila mwaka tunatumia mamilioni na mabilioni ya pesa.
Naam.
Na hatuitumii hapa nchini kwetu. Watu wetu wanaenda kutafuta matibabu pale South Africa, wanaenda pale India. Na swala nyeti ni kwa sababu zile vitu zenye tunavyoziangalia kwa afya ni masuala mara tatu. Ya kwanza ni ile inayo tunaita access, iko ama tunaweza enda unaweza pata hiyo access. Ya pili ni ile yenye tunasema affordability. Na ya tatu ni ile closeness ama ile availability karibu na wewe. Hizo ndizo swala tatu na ndizo swala nyeti zenye tunafaa kuzungumzia kwa nchi.
Naam.
So tukianzia kuongea maneno kuhusu afya, mimi kulingana na mimi tunafaa tutatua hizo maneno zote tatu. Na kwa sababu ni jukumu letu kama serikali, na especially pale Murang'a, na nafurahia kwamba tumeweza kuweka mikakati ya kujaribu kusort out hizo vitu zote tatu. Ila kuna vitu mara mbili, kuna ile masuala ya serikali kuu, ile national government, na kuna zile masuala ya serikali za county ama ya serikali gatuzi. Na kwa hivyo jukumu langu sasa hapa ni ile majukumu iliyoko kwa serikali gatuzi. Na county ziko na nafasi kubwa sana ya kucheza kwa maneno ya afya, ile kujenga mahospitali kutoka pale level 2 zile dispensaries, level 3 ndizo health centers, level 4 ndizo sub county hospitals, ama na ile level 5 ndio inakwanga referral hospital ama county hospital yenye inakwanga kati. Ukishapita hapo level 6 hiyo inaenda kwa national government kwa sababu ni national referral. Ukienda masuala ya research, hiyo iko kwa ile maneno ya national government kwa sababu ndio wanapeana hizo hela za research. Ile maneno ya education ya masuala ya afya, ile school of medicines, zile KMTCs, zile nursing schools zenye ziko, hiyo iko masuala ya national government. Alafu ile swala nyingine iko kwa national government ni ile tunaita national policy ya maneno ya afya. Kama for example ile swala yenye serikali iliamua tuondoke kwa mfumo wa NHIF tuende kwa mfumo ya SHA.
Twende SHA.
Na so kwa hivyo hiyo maneno yote inaangaziana pamoja. Sasa saa zingine unaangalia national government saa zingine inalenga kufanya maneno mpaka ya county. Instead ya ilete pesa county zifanye hiyo maneno, inataka kufanya maneno yake yote, alafu then kama haijamalizia pia inataka kufanya ile maneno ya county iko.
Aha.
Na ile badala ya kuleta pesa pale kwa county ndio tuweze kujenga dispensaries, tuweze kujenga health centers, tuweze kuweka equipment. Sasa naona national government ndio inapeana mpaka equipment. Sasa mimi najiuliza, serikali kuu itajuaje health center iliyoko kwa kijiji kule Murang'a, kule upande ya Kamberwa, kule upande kwa vijiji zenye ziko kule Makueni, zile zenye ziko kule upande wa Mandera, serikali kuu itajua namna gani ati huko kunahitaji ile equipment ya kufanya diagnosis?
Mashinani. Naam.
Hiyo ni kazi ya county.
Naam.
Na so kwa hivyo mimi nasema ugatuzi ilikuja kuleta nafasi ama kuleta maendeleo karibu na wananchi. Na ningeomba serikali kuu iachie county zifanye kazi yake.
Naam, na umezungumzia mengi ambayo labda tutakuwa tukiangazia kuhusiana na sera, pia kuhusiana na ugatuzi vile ambavyo ilifaa ama masuala kama afya ilifaa kuja karibu na mwananchi. Lakini naelewa kwamba kuna wageni wawili ambao washafika. Karibuni sana kwenye jumba la TV47, na niwape tu dakika moja ama sekunde 30 kila mmoja ajitambulize, kisha tu tuendelee na mjadala. Labda nianze na wewe kwa umbali kidogo.
Wow, nashukuru na wasalimu watazamaji wote. Kwa majina naitwa Brown Ashira. Mimi ni katibu mkuu muungano wa wanaafya ama afisa wa afya ya umma na usafi.
Naam.
Na mimi ni pia ni nafanya kazi Nairobi hapa. Na nashukuru kuwa kwenye mjadala huu ambao ni wa kipekee kwenye TV47 tuweze kuweza kuangazia masuala wala swala nzima la afya katika gatuzi zetu na kwenye idara yetu ya kitaifa.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana na karibu. Labda tupe jina lako kisha tuendelee.
Asante. Kwa majina ni Daktari Kahura Mundia, naibu mwenyekiti chama cha madaktari ama muungano wa madaktari KMPDU.
Wale ambao tumeona wakifanya migomo hapa na pale.
Kila kukicha.
Labda tutajua kile ambacho kinaendelea kwenye KMPDU, lakini labda nirejee kwa yule ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, Bwana Kevin Osido. Je, swali ambalo niliweza kumuuliza naibu gavana ni mtazamo wake ni upi kuhusiana na hali ya afya nchini hadi sasa? Kwa mtazamo wako kama mtaalamu wa masuala ya uongozi, unaona tuko wapi, tunaelekea wapi?
Asante sana Chichi. Natumai ya kuwa kuna zile steps ambazo nchi yetu ya Kenya imeweza kulegea kwa njia ya mwafaka, haswa kulingana na zile investments ambazo nchi yetu ya Kenya imeweka katika bajeti yetu ya serikali.
Naam.
Na pia zile fedha ambazo zinaletwa na marafiki wa nchi ya Kenya ambao ni maybe embassies na kadhalika.
Naam.
Lakini ukitizama zile shughuli ambazo katiba yetu imepea serikali zetu 48, serikali gatuzi 47 na serikali kuu moja, pengine kuna zile shida haswa kulingana na expectation ya katiba yetu. Na namna Bwana Steven alivyosema, matarajio ya Wakenya ilikuwa ni kuwa shughuli za afya zingewekwa ama zingeletwa karibu sana na mwananchi.
Naam.
Na ukitizama historia yetu ya nchi ya Kenya haswa katika masuala ya afya, haikuwa ni vema ama haiwezi kuwa mwafaka kama wengi wa Wakenya wanaenda katika nchi za ughaibuni kutafuta shughuli za afya, ama kama pengine kuna zile shida ama zile magonjwa ambayo tunaweza zizuia, yani kuziprevent, ama ziwe zile hospitali zetu za nchi ya Kenya ziwe nafasi ya kufanya curative services.
Matibabu. Naam.
Yamaanisha ya kuwa ule investment ambayo serikali zetu zinaweka yafaa ipanuliwe ili Mkenya ama mwananchi akitoka kwenye nyumba yake ama chumba chake, haiwezekani ya kuwa wengi wa Wakenya wanatembea more than 10 kilometers kutafuta shughuli za afya. Na ndio sababu ugatuzi ikawekwa katika katiba yetu. Na ukitizama hata zile sheria nyingi sana ambazo zina support katiba yetu, kunazo zile nafasi ambazo mwananchi anatarajiwa ya kuwa kama ni services lazima apewe nafasi ya kuziaccess through the most affordable means na pia accessibility, yamaanisha ya kuwa sio lazima kama ni kwenda kwenye hospitali unatembea katika kilomita mingi. Ya pili, inatarajiwa ya kuwa ukienda kwenye hospitali kuna vitu vitatu ambavyo mwananchi lazima awe nayo. Ya kwanza, ya kuwa kuna yule mtu ambaye ana attend to wewe, awe ni daktari ama ni ule muuguzi, nurse, ama yule ambaye ako na expertise na skills ya kushughulikia ile shida ambayo imekupeleka pale. Ya pili, lazima kuwe na equipment, kama ni laboratory, kama pengine ni nini, kama ni accident emergencies, lazima kuwe na equipment ambayo ni ya mwafaka kuhakikisha ya kuwa yule ambaye ni muuguzi wa huyu mwananchi amepewa ile capacity ya kutosha. Na ya tatu ni financing. Haiwezekani ya kuwa mwongo wa 21 katika nchi yetu ya Kenya, na tunaposherehekea pengine the third generation of county governments, bado tunaona kama wananchi wengi sana wanatoa fedha kwenye mifuko zao wakilipa kwenye nafasi zile ambazo tuko nazo za masuala ya afya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo financing pia tujaona kama inafanyika vizuri, na ndio sababu hata Mheshimiwa Rais alisema ya kuwa anaelewa kuna shida mingi sana na SHA, na tumeona zile changamoto ambazo idara ya SHA imekuwa nayo kuanzia kwa uongozi wake. CEO anabadilishwa leo, mwingine anaingia kesho. Ni zile efforts ambazo zinawekwa ili financing of healthcare katika nchi yetu ya Kenya iwe mwafaka, na ili hata wale ambao wako na zile zinaitwa magonjwa kama cancer, zinaitwa
Chronic disease.
Chronic,
Saratani.
chronic diseases ama chronic illnesses, lazima wapewe nafasi ili zile fedha ambazo wanatumia, haiwezekani ya kuwa tunaona kama ile namba ya wale ambao wanaenda katika nchi za ughaibuni kama India inaendelea kuongezeka.
chronic, yeah, chronic NSS, yeah.
Lazima nchi yetu ya Kenya na zile serikali zetu zi invest in local capacity. Na hiyo local capacity, Chichi, mara ya nne ni pia technical capacity of the health worker. Inamaanisha ya kuwa madaktari wetu lazima wawe wamepewa ule technical capacity ya kudeal na shida kama hizi. Hata zile equipment pia, iwe ni radiology ama iwe ni zile ambazo wanahitaji kwenye hospitali zao, lazima serikali ifanye investment. Na hii investment, Chichi, nikimalizia ili wenzangu pia waweze wakachangia, ukitizama zile fedha ambazo zinapelekwa kwenye serikali zetu gatuzi, katiba imesema ya kuwa mambo ya afya, namna naibu gavana alivyosema, health is fully devolved.
Naam. Naam.
Kuna tu vile vitu ambavyo serikali kuu imewachiwa, lakini ukitizama zile fedha ambazo bado zimeshikwa katika serikali kuu through the Ministry of Health, Ni nyingi sana hata kushinda zile fedha ambazo ukiziweka kwa in totality ya zile fedha ambazo serikali zetu za counties ama gatuzi zinapewa, bado haifiki kwa ile percentage ambayo serikali kuu bado inabaki nayo.
Kaunti. Naam.
Na ukitizama zile policies ama frameworks ambazo pia zina support access to health ama universal health coverage, kama tuseme Abuja Declaration, kuna ule mtazamo ya kuwa kuna percentage ambayo inatakikana serikali zetu gatuzi zinapewa haswa kulingana na fedha ambayo inaweza fanya zile vitu tatu ambavyo nilisema.
Aha.
So naweza sema ya kuwa kuna steps ambazo zimewekwa kama tumeona kama kwa mfano serikali nyingi gatuzi wameweza wakajenga hospitali. Tumeona kama accessibility, kwa hivyo sasa ile distance ambayo wengi wa Wakenya wana take imefupishwa. Tumeona pia kama kuna ule engagement ya wananchi na hospitali, kwa mfano through community health promoters. Hawa ni wauguzi quote and quote ambao wanatoka kwenye hizo
Aha. Mashinani.
wanatoka kwenye hayo mashinani. Kwa hivyo pia ina boost ile preventive processes ambazo serikali kuu na serikali zetu gatuzi inatarajia kufanya.
Naam.
Na ya mwisho pia tumeona juzi State of Devolution address ya mwenyekiti wa magavana ametuelezea ya kuwa hata wale ambao wanapewa nafasi ya kufanya kazi, employment rates za medical ama healthcare workers pia imeenda juu sana.
Aha.
Kwa hivyo tunatumai ya kuwa as these processes are being done, lazima tuone ile investment ya national government na county government na ile intergovernmental collaboration kati ya hizi serikali zote.
Aha. Kwa hivyo tumepiga hatua kulingana na wewe.
Natumai ya kuwa tumepiga hatua katika njia nyingi sana.
Okay. Na mwacha tumsikie Daktari Mundia kuhusiana na swala hilo. Unahisi kama taifa tuko wapi kwa masuala ya afya labda?
Kwa vile naona, kwa maoni yangu ni kwamba tuko kwa safari ya kujaribu kuleta maendeleo kwa sekta hii na mengi yanafanyika, but naweza sema kuna mtu ambaye hakuweza kufanya kazi yake, na hawa wanaweza sema ni wale wasimamizi wa sekta ya afya, wale watu wanafanya kuweka standards.
Aha.
So bila kuwepo na standards, ndio maana kuna kelele kila pahali, kwa sababu hakuna standards. Unapata kuwa madaktari wanafaa kuwa idadi fulani, wauguzi pia idadi fulani, mashini zifaa kuwa aina fulani, na pia majumba yakuwe aina fulani. Kama hizo standards zingekuwepo na kungekuwa na mtu wa kufuatilia kuhakikisha zimefanyika, kuna uwezekano kuwa serikali za ugatuzi zingekuwa mbele zaidi, kwa sababu wangekuwa wamepewa maelekezo, wanaitisha pesa za allocation pale wanafaa kuwa wamesonga, na bila hiyo inakuwa sasa standards haziwezi improve. So kwa maoni yangu ni kuwa tunaendelea vizuri, lakini kuna mengi bado ya kufanya na pesa zitakuwepo kama kuna huo mpangilio wa kuonyesha unahitaji kufanya hivi na vile. So yangu ni kwa kusema wale ambao hawajafanya kazi vizuri ni hao watu wanafanya regulation. So tuwaangazie waweze kwenda pale kwa ground, waangalie serikali za kaunti, mahospitali zao kama hazina madaktari wa kutosha, hazina mashini fulani hazifanyi kazi, waweze kuelekezwa, waweze kufanya repairs ama kuweza kuleta hizo mashini na kuweza kuajiri watu waweze kufanya kazi. Na madawa pia kama hazikuwepo waweze kufanya procurement, madawa ziweze kuletwa. So kuna msongamano kidogo kutoka serikali kuu na serikali za gatuzi wakati pesa zinafaa ziachiliwe.
Naam.
Na inaonekana kwamba ni kama wakati wa ugatuzi ulikuwa unafanyika hakuwepo na uwazo, ile clarity ya kusema pesa ni zipi zitagawanishwa. So nyingi zinakuja ni za mishahara na kidogo sana inaenda development.
Naam.
So tungetaka kuona vizuri kwa kinaga tuweze kujua ni pesa zipi zinaenda project ya machine, zipi zinaenda kwa project ya mishahara, na zipi zinaenda kwa project ya madawa, na zipi haziwezi kuguzwa kwa mwelekezo huo.
Madawa. Naam. Naam.
Hapo ndo tungetaka kuangalia.
Na pia tungetaka tujue yale makubaliano ambayo mlikuwa nayo na serikali, iwapo serikali imeweza kushughulikia ama vipi kama KMPDU.
Kuna mengi bado yamesalia. Kuna pesa tunatarajia za mishahara ambayo iliafikishwa mwaka wa 2017 na budget imepitisha, lakini tunaambiwa National Treasury bado haijaachilia hizo pesa ziende kwa counties, counties iweze kulipa madaktari.
Naam.
So tumewapatia muda kidogo tangu mwezi huu wakati umeanza, na tunangojea pesa ziweze kulipwa, ziweze kumalizana. Bila ya hayo tena tutazidi tena kuanza kupiga kelele, pesa zetu zimebakia.
Kuingia.
So si serikali gatuzi zimekosea kwa sasa, sababu wao wamekubaliana na sisi.
Naam.
Wizara ya Afya pia imekubaliana. Treasury ndio tunaambiwa kuna kitu kidogo ya accounting imebakia.
Naam.
So tukaambiwa tungojee. So tunangojea, siku zinayoyoma.
Unazidi kusubiri. Na tumsikie daktari hapa.
Naam, ningetaka kuanza kusema hivi. Kwanza mimi ni katibu mkuu. Sisi ndio watu tunazuia magonjwa. Kwa kimombo tunasema we are preventive doctors.
Yeah.
Ieleweke ya kwamba tukiongelea swala nzima la afya huwa tunakosea sana. Wacha nianze kurekebisha hapo. Tukiongea afya hatumaanishi kutibu peke yake. When we are talking about health tunamaanisha the whole component. Ukiangalia WHO, ile shirika la afya duniani, hata likiweza kuweza kuelezea maana ya afya, haiongelei mambo ya kutibu peke yake.
Naam. Kweli.
Hata kwenye wizara yetu Kenya hii, kwenye Ministry of Health imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna State Department ya Medical Services na State Department ya Public Health and Professional Standards. Kila State Department iko na kazi yake na iko na jukumu lake kuchangia kwenye afya ya mwananchi ama Mkenya wa kawaida. Article 43 ya katiba inasema kwamba Kenyans wako na haki ya kiafya ya kupata matibabu. Na inataja hizo services, inasema curative services, inasema preventive services, ile hali ya kuzuia, na nadhani ndugu yangu hapa amelitaja vizuri. Inaongea mambo ya kuzuia, mambo ya kutibu, mambo ya reproductive health services, hizo mpaka housing, mpaka mambo ya maji. Maana unajua kama for example kama sina hii maji, sijanywa maji nitasakamwa. Ni kitu kidogo tunadharau.
Kweli.
Wacha nikueleze, unajua COVID-19 wakati wa 2021 ilitufunza mambo mingi sana. Ilitufunza hata kuvalia barakoa inazuia hata TB.
Kweli.
Unajua hata kuosha mkono kwa sabuni na kufanya iko vitu ndogo ndogo kidogo huwa tunakosa kutilia maanani, na ndio maana zinatucost. Gatuzi zetu lazima ziweke ile inaitwa commensurate budget, tuweze kubalance curative and preventive.
Naam.
Ukiangalia hizi gatuzi zetu zote, ni kweli kuna tumejaribu. Mfano Murang'a, na nataka kupea kongole Honorable Kang'ata na wengine, mmejenga hata dialysis centers, mmejenga vitu mingi sana.
Naam. Naam.
Lakini hebu nikuulize swali Bwana Naibu Gavana, ni maafisa wangapi PHOs ambao umeajiri? Utapata ya kwamba wale no, ni kuuliza tu, unajua lazima tufunguke.
Atatupa hilo jibu.
Lazima tufunguke.
Tajibu.
Naam.
Because hatuwezi kuongelea swala nzima la afya then tunaliweka katika hali ya kunini kutibu.
Naam.
Lazima tuangalie afya in wholesome. Tukiongea mambo ya mfano, mambo ya hata sasa hivi tuko na magonjwa ambayo inarudia, tunasema emerging diseases like mpox, like zile za kala-azar, juzi tulikuwa na chikungunya. Unaweza pata magonjwa hayo, tunasema kuzuia ni bora kushinda kutibu, lakini ile kuzuia, ile pesa tunawekeza katika kuzuia ni kidogo sana. Wacha nikupe mfano. Tulikuwa na juzi na budget imesomwa na national government.
Naam.
Wacha nikuulize swali.
Naam.
Ni pesa ngapi ziliwekezwa katika hali ya kuzuia? Itakushangaza, hata naweza kuwa ni hafifu sana. Lakini katika hali ya dawa tunawekeza. Yet tunasema hii nchi inatakana kupiga hatua ya kimsingi katika hali ya afya.
Yeah.
Ninashukuru rais, maana rais wakati aliingia alianza na hii program ya community health promoters.
Yes.
Na hawa community health promoters ni watu wetu ambao tumekuwa tukiwa supervise. Ukiangalia public health officers in this country wamekuwa wakisupervise, maanake tunatembea nao vijijini kule. Kama kuna emergency ama kuna cholera outbreak mfano, ama kuna TB outbreak, ama kuna outbreak ya kitu fulani, hao ndio tunachukua information, tunachukua pale, tunafikisha pale. Kabla mtu afike kwenye hospitali lazima tukue tumemhamasisha, amejua ya kwamba mfano hata kufuta sigara iko na madhara yake.
Sigara.
Mfano ukifuta sigara utapata TB, utapata kansa.
Lung.
Na kuna watu wa Kenya wa kawaida, na nashukuru TV47 because lazima tuanze kuongezea na kuongelelea hii maneno kinagaubaga.
Naam.
Tuanze kuambia ule Mkenya wa kawaida, ukikosa kukunywa maji ama kunywa maji machafu utapata ugonjwa wa kuendesha mfano, utapata typhoid, utapata cholera. So ndio hata kukosa kulala ndani ya neti upigwe na mbu utapata malaria. Ukienda kwenye klabu kufanya kujivinjari, ukose kutumia mpira, Mfano, unapata mpenzi wako unakosa kutumia mpira wa kondomu, utapata ugonjwa wa ukimwi.
Ukose kuvaa.
So hao ndio maswali lazima tuweze kuangazia na tuwekeze ambavyo vile inafaa, tuweke vile tunaweka nguvu katika hali ya kutibu, tuwekeze nguvu pia hali ya kuzuia, so that hii mambo yote tuweze kupatana pale wapi katikati.
Tuangazie. Tuweke pia preventive
Kumbuka kuna kitu inaitwa social development goals, na Kenya ni mojawapo ya signatories ya international treaties. Tukiongea mambo hiyo, hatuwezi hata kufikia zile viwango vya kimataifa duniani iwapo tutaangazia pande moja peke yake.
Tekeleza naam.
Ni vizuri tuweze kama tunawekeza, na naambia na challenge county governments na challenge council of governors, wacha tuwekeze. Tunaposema tunaajiri madaktari, tuwaajiri watu wa public health, tuwaajiri watu, because afya ni kama mti. It's like mti ambayo iko na branches.
Has branches, naam.
Hii branch haiwezi fanya bila hii, bila haiwezi fanya bila hii. Hizi zote sasa tunafanya kazi kwa pamoja. So ndugu yangu KMPDU ako hapa, ni na daktari na mheshimu. Hata sisi kama watu wa public health, kama muungano wa watu wa public health pia tuko pale, na tunataka pia mwananchi wa kawaida, tunataka kuzuia magonjwa.
Naam.
Kazi yetu kubwa kama public health officers is to decongest hospitals. Hatutaki kuona watu wanakuwa wagonjwa. Hatutaki kuona hizi serikali inachukua pesa mingi inaongeza katika kununua madawa, ili hali tunaweza zuia magonjwa na hizo pesa tuweke katika development na tuweze kuweka mambo mingi. So for now lazima tuweze kukua very honest na tukue very honest na discussions. Tusiende kupaka mafuta na kumbe mambo kwa ground pale vitu ni different.
Naam. Ni tofauti. Na pia umezungumzia masuala ya CHPs ambao wakati ambapo Rais William Ruto aliingia mamlakani aliweza sana sana kuangazia wale, lakini pia nimekuwa nikitangamana nao, wanasema kwamba ndio sisi ni CHPs, lakini hatujaweza kuwezeshwa vile ambavyo inafaa.
Kabisa. Yes. Yes.
Hatuna baadhi ya madawa ambayo ni unapoenda kwenye jumba la mtu unahitaji labda umempata anaumwa kichwa ama labda unahitaji umpe madawa fulani, paracetamols na hizo, lakini hamjawawezesha vile ambavyo inafaa. Ni lalama ambazo mimi binafsi nimepatana nazo.
CHPs hawafai kupeana madawa. Wacha nikueleze, hapana, wacha nikwambie.
Wengine wanasema inafaa.
Hata mimi naenda shule, mimi nimefanya public health. Kuna oath, kuna ile limit, boundary limitation ambayo unafaa kufika. Unajua, let us be very serious when we're talking about health.
Atamshughulikia vipi mgonjwa?
Tusifanye siasa, wacha nikwambie, tusifanye siasa na afya ya wananchi.
Naam.
Mtu ambaye ni CHP, kazi yake kama kuna issue ambayo ameona, for example nimetembea hapa, maana wamepewa hata mkoba hata kufanya tracking.
Ana mikoba ndio.
Nikifika hapa nione kuna ugonjwa fulani, ninafaa kufanya referral. And that's why kuna kitu inaitwa community health unit.
Hiyo ni
Una refer kwa hiyo community health unit. Hapo kwa community health unit kuna wale madaktari pale, na pia next to the community health kuna referral ama health facility. Hatutaki kuona kama CHPs ati wanapeana madawa.
ni madaktari.
Unajua hiyo jambo, by the way, watu hawajaelewa. Ndio maana tujapata, tusiharibu. Ndio wanatusaidia katika hali ya kufanya ile inaitwa monitoring.
Ule mkoba unabeba nini hasa?
Mkoba uko na dawa ndio. Kuna dawa fulani fulani, lakini hata kama kuna dawa nini, kulingana na sheria, unajua hii Kenya tuko na sheria ambayo inalinda kutibu mtu.
Naam. Ndio.
Hata saa hii siwezi kuenda kununua for example dawa kwa
Over the counter.
bila prescription ya daktari. Maana naweza kuwa naumwa na kichwa na labda sio kichwa inaniuma, niko na ugonjwa wa sukari ama niko na pressure.
Naam.
Ni pressure nataka niende nifanye prescription na daktari, ndio niende anielezee Dr. Mudi hapa nielezee, enda pale kwenye nini ufanye nini kulingana na prescription yake. Lakini hatuwezi assume ati CHPs ni madaktari wetu. Ndio wanatusaidia katika hali ya kuhamasisha, but pia wao kuna referral mechanism yao ile ambayo wanafaa kuwa wanaripoti kwa.
Wa mashinani.
Na sheria ziko, maana ukiangalia hata Primary Health Care Act ukisoma vizuri na hata ukiambia zote zinapeana a very clear way on how vile wanafaa kufanya kazi. Yes.
Nitarejea kwako pia kuhusiana na CHPs, maana pia tunahitaji tujue kando na huo mkoba mmewawezesha vipi, mnawaelimisha vipi, akipata mgonjwa anafahamu handle vipi.
Yes. Yes.
Lakini nirejee kwa yule ambaye ni naibu wa gavana. Naibu, katika kaunti ya Murang'a mnapiga hatua ndio, lakini kwa hawa ambao ni CHPs, labda wakati ambapo tunawazungumzia mmewasaidia vipi wakati ambapo tunazungumzia masuala ya kwenda kuwakilisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na magonjwa kama vile ambavyo yule ambaye ni katibu amezungumzia?
Nitasema ya kwanza kwanza, wacha nikubaliane na yeye, lazima tuweke ile sawa sawa katika medical services na public health, kwa sababu kama tungehitaji kuondoa ile pressure iko kwa mahospitali zetu, tunafaa kuinvest na hiyo maneno ya public health.
Preventive measures. Naam.
Na ndio maana kwa ile procedures ama za maendeleo, kama public health wanakuanga na ile approvals kwa zile public instruments zenye zinapeana services.
Aha.
Kwa mfano pale kwa zile bus zenye zinapeana services kwa watu wanaojivinjari, public health wako kwa ile kamiti yenye ina approve ama ile ina assess kwa zile mikahawa venye zinajengwa, pia kwa mashule zetu, pia kwa zile maendeleo ama zile development zenye zinafanyika, hata zile private, public health lazima wafanye ile approval ndio waonyeshane that hii establishment imehitimu nafasi zote za hiyo public health, ndio wasiweze ku encourage ama ku encourage diseases ama zile ugonjwa zinazotokana na ile uchafu ama kukosa kuwekwa kwa amenities zinazofaa. Nikirudi kwa hiyo, kuna jambo ningependa na ndizo ameuliza swali very direct. Tumeajiri public health officers wangapi?
Madaktari. Ndio.
Na kwa ile mfumo ama vile budget yetu ya nchi inavyokaa, ningesema hatuna wengi kama tungevyopenda ama hatujafikisha zile standards zenye tungependa. Na jambo la muhimu sana kujua kwa sababu ya hiyo budget ni ile constraint yenye budget za county iko nayo. Na ningependa nikujulishe kwa mfano, kaunti ya Murang'a imeweka a third of the entire budget, ile asilimia 33 ya budget mzima ya county. Budget yetu ni 10 billion, lakini 3.2 billion yote tumewekwa kwa maneno ya afya. Na ukiangalia kwa ile mfumo wetu, ni mingi inaenda kwa madaktari, inaenda kwa the entire payroll system ya health facility yenye inaenda, including CHPs wako bado kwa hiyo taratibu. Lakini sasa shida ni kwa ile bajeti yote hata tungependa kuendelea mbele, sheria inatudhibiti kwa ile pesa tunayofaa kutumia ndio tuandikane. Kama for example kama Murang'a, na hii ni ukweli kwa kaunti zote kwa nchi yetu, tuko at 52% ya mishahara ati bajeti yetu yote tunalipa 52% ya bajeti yetu yote inaenda kwa mishahara. Na katiba ama pia PFM Act inasema tunafaa kutumia 35% only kwa ile mishahara. Lakini unaona kwa ile development ama ile devolved function, sisi tulipewa pesa ile nafasi ya mishahara peke yake, lakini zile pesa zenye zingekuja ndio ziweze kufunika hilo jambo, tuliinherit watu kutoka national government na pia pesa haikuja. So ndio maana unaona it's a struggle kulingana na kuweka the optimum ideals. Na ndio maana sisi kama Murang'a, masuala ya CHP tuko na around CHP 2000 upande ya Murang'a. Wako kwa kila kijiji.
Naam.
Na sisi CHP tunawatumia kwa ile maneno, kwa ile mkoba yao iko na vitu tofauti. Ya kwanza ni ile inafaa kuwa ni ile blood pressure cuff, ile ya kupima pressure ya mgonjwa.
Ndio.
Pia inafaa kuwa na ile temperature kidogo, ndio kama wamekubaliana na nini na mtu. Pia kunafaa kuwa na unaona ile dawa ya kuosha wagonjwa waliokuwa na zile jiggers. Inafaa kuwa na hiyo, and especially ile mahali kwenye kuna watu wako na hiyo infestation ama kuna zile vijiji, zile sehemu ziko na hiyo.
Infestation.
So kwa ile mkoba kuna vitu zenye wanafaa kufanya. Lakini ningependa kuwaambia venye sisi Murang'a tunatumia CHP. CHP tumeweka kwa network tunayoita telemedicine network. Na telemedicine network kwetu ni ile inayosaidia watu wa chronic illnesses ama kufuata wale watu wako na chronic illnesses.
Aha. Naam.
Kwa sababu tulifanya survey tukitumia JKUAT, kuna research ilifanyika pale Murang'a, tukaona zile chronic illnesses ziko juu tena zaidi. Na so kwa hivyo kama Murang'a tukaona hatuwezi kuwa ati kila time kila wakati tukijaribu Advice au watu wenye wako na hizi chronic illnesses zinahitaji management, wanakuja pale level 5 hospital ama pale level 4 hospital ni wengi sana. Na unapata mtu anaenda pale akijaribu kuona daktari, anatumia siku mzima akiwa amepanga foleni ndio aweze kuangalia kuona daktari, na daktari atatumia dakika 2 tu na yeye amuulize uko namna gani, unakunywa dawa, ndio amweze kumprescribe, na daktari yako hapo atakwambia venye wanavyofanya na watu wako na chronic illnesses. Lakini pia anatumia almost 2,000 kutoka kwa ile kijiji yenye ako ndio aende kwa level 5 hospital. Na hiyo ndio maana tunasema kuhusu nini ile access. So sisi tukakuja na mpango ya teknolojia. Tukatumia hizi health centers zenye ziko kwa kila wodi. So kila wodi iko na a health center ambayo iko dedicated na telemedicine. Na tuko na one telemedicine hub center iko pale mahali inaitwa Muriranjas level 4. Hapo tumeandika madaktari medical officers 10, tumeandika clinical officers 10, iko na pharmacist, iko na kila mtu mwenye anaweza hutubu. Na tukaambia wananchi wa Murang'a, wewe jiandikishe kwa hii mpango ya telemedicine. Ukishajiandikisha, so far tuko na watu 32,000 wanaoonwa ama wako registered kwa telemedicine. Hufai kwenda kule kwa level 4, unaenda kwa hiyo health center under appointment. Kazi ya CHP ni gani kwa hii network? Kazi ya CHP kwanza ni kujua wale wagonjwa wenye wako na hizo chronic illnesses kwa kijiji, anawafanya registration kwa telemedicine. Akishawafanya registration kwa telemedicine, kazi yake ni kufuatana na hizo appointment. So appointment iko na vitu tatu. Kuna ile call center ambayo inakumbusha mgonjwa uko na appointment ya daktari siku fulani, so enda uone daktari.
Naam.
Kama hapatikani CHP, na yeye anafuatilia hiyo appointment. Alafu tena kwa sababu hiyo telemedicine lazima ikue pale kwa ile iko kwa ile teknolojia. Sasa tunafanya sample referral, ndio kama kuna hitaji mtu mwenye anahitaji samples kupimwa kwa ile health center, since hakuna ile laboratory kunaweza kosa zile vipimo zinazohitajika, lakini yule nurse mwenye ako pale anaweza chukua samples. CHP tumempea ile motorbike, anachukua hiyo sample anaipeleka kwa level 4 inayoweza kumpima, na kwa sababu zote ziko kwa network moja ya teknolojia, anaweza kucommunicate hizo results kwa telemedicine site, na hiyo telemedicine site inapeana zile dawa ama inapeana way forward ndio huyo mgonjwa aweze kuangalilika. Na so chenye najaribu kusema, ile approach yenye tuko nayo pale Murang'a is just one example ya venye CHP wanaweza tumika kwa ile mfumo, that wanatumika kueducate, wanatumika kusaidia matibabu ya primary healthcare, na pia kutumia teknolojia tunaweza offer services ya access na bila kushinda wananchi wakitembea mbali ndio wapate zile services.
Aha, ni hatua ambayo mmepiga kama kaunti ya Murang'a. Lakini kabla nije kwako Osido, na pia ningetaka wakati ambapo tunarejea tuweze kujua, tuweke wazi tu, je, madaktari ni wangapi ambao wameajiriwa kwenye kaunti ya Murang'a? Lakini kwanza kabisa tusikie wenyeji wa kaunti ya Kericho wanazungumzia nini. Labda mpenzi mtazamaji, tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kericho, tupatane naye mwandishi wetu Loko atueleze wakazi wa kaunti hiyo wanazungumzia nini kuhusiana na mustakabali wa afya na hususan katika kaunti hiyo. Loko, iwapo unanipata?
Naam, shukran sana Gigi Josephine na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa hapa katika kaunti ya Kericho. Na sitaki kunena sana, aja tuweze kufuka kusikia kauli za wakazi wa mji wa Kericho kuhusiana na suala la siku ya leo ambalo ni mjadala ama mustakabali wa afya.
Kwa majina naitwa Henry Joshua, mimi ni mkazi wa Kericho, mfanyabiashara. Kuhusu hili jambo la afya ambalo linatuangakodolea macho kama taifa la Kenya, haswa gatuzi la Kericho, ni ombi langu ya kwamba tangu kuahirishwa kwa renovation ya hospitali yetu ya Kericho level 5, tumekuwa na hali ya sintofahamu kati yetu. Manake ukijaribu kuangalia hali ya kiafya kwa watu ambao wanapatwa na magonjwa, wanahitaji matibabu, na kama matibabu yanahitajika na hospitali haipo, sasa wananchi wanakaa na hali ya kuwa na uoga mwingi sana. Kwa hivyo mimi ningependa kusema katika serikali ya kitaifa na serikali ya gatuzi ya kwamba ni wajibu wa serikali yetu kuu na serikali ya gatuzi wakuje nje na kutueleza hali mwafaka ya kwamba renovation yetu ya hospitali ya level 5 Kericho itaisha lini. Namba 2, magonjwa yapo.
Na magonjwa yanapokuwa, ni jukumu la serikali ya kitaifa na ya gatuzi kuhakikisha ya kwamba matibabu yanapatikana kwa mwananchi, ndiposa nchi ipate nguvu ya kuendelea. Himizo langu kutokana na mambo ya madaktari kugoma mara kwa mara haitakiwi kufanyika vile, manake madaktari wetu wamesoma na ni serikali iliweka mikakati ya kutafuta pesa na ufadhili ili madaktari wasome. Sasa jambo la kustaajabisha ni kwamba madaktari wamesoma, wako na kila kitu ambacho kinahitajika kufanya kupeana afya kwa mwananchi. Alafu wewe kama msimamizi mkuu wa hazina hautaki kuweka mikakati ya kumlipa daktari kwa njia inayofaa.
Kwa majina naitwa Kaka, mkazi wa hapa Kericho Town. Kwa hakika mazingira ya hii town inatupatia changamoto. Maanake ukiangalia town ya Kericho ni chafu. Kwa sababu gani niseme ni chafu? Ukiangalia pale chini mahali tuko na kichinjio ya kichinjio yetu ya ng'ombe pale chini wamepeleka pale sewage. Sasa najiuliza swali kwa waziri wa afya ya town ambaye ni Mr. Kwamba, wewe ndio minister ya health ya Kericho County. Unawezaje peleka sewage mahali kuna kichinjio ambaye pale ni nyama inahitaji mahali kuna usafi? Inawezekanaje pale chini unatuwekea sewage na pale ni kichinjio? Tunaomba waziri wa health wa town ya Kericho County, ebu umelala hapo, amuka uende uangalie pale chini, labda hujaambiwa na watu wako. Enda uende ufanye nini, uangalie pale uone shida kweli kuna kichinjio na pale kuna sewage ama ni uongo. Jambo la pili, ukiangalia town yetu hapa chini, ukienda pale ndani, ukitembea town hapa Kericho ni chafu. Nashindwa nani anafaa kufanya hiyo usafi, kwa sababu hata sewage hapa town zimeblock zote. Tunaomba tafadhali mwenye amelala kwa upande ya usafi akuje atutengenezee town, kwa maana yake tunaogopa labda kipindupindu inachipuka kwenye town, na unajua kipindupindu ikichipuka imetokana na uchafu ya town. So tunaomba usafi ifanyike kwa hii county, ndiposa watu wetu tukue na afya. Hospitali ya district hospital inakuwa inatusaidia sisi kama wananchi wa kawaida. Saa hii tangu hiyo hospitali ifungwe, tumeambiwa inafunguliwa mwezi wa 10. Tumeumia, wagonjwa wameumia, wameambiwa waende kwa hospitali ya private hospital, na unajua private hospital ukienda huko unalipishwa pesa hata.
Mzima ndio nipate kuhudumiwa ama familia yangu. Serikali naomba tu warudize vile NHIF ilikuwa inafanya, tuna deposit mwezi, ikuwe ni shilingi 400, ikuwe ni shilingi 300, ikuwe ni shilingi 500, bora tu ikuwe ni pesa unaweka monthly, kwa sababu ni vigumu sana na uchumi ya Kenya kusanya pesa kuweka pamoja ndio uweke mwaka mzima ndio upate kuhudumiwa. Yangu ni hayo.
Nataka niseme ya kwamba hali ya afya hapa Kericho County iko na shida mingi, sababu watu ambao tulipea ku oversight kazi ambayo inaendelea kama afya inaendelea Kericho ni MCAs. So MCAs kazi yao tu ni kukutana, kupanga maneno ya impeachment. So sisi kama wananchi tumeamua ya kwamba tunataka ku collect signatures kutoa MCAs kwa kaunti yetu, tuende kuchagua wengine ambao anaweza saidia, anaweza tetea wananchi. Asante sana.
Ni kauli mseto kutoka kwa wakazi hapa mjini Kericho wakiwa na mitazamo tofauti kuhusiana na suala la siku ya leo. Kutoka eneo hili sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Mimi ni Kiplagat Collins.
Naam, shukran sana Kiplagat kwa kuweza kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Kericho, wengi wakizungumzia masuala ya SHA, wengine wakizungumzia masuala ya usafi na wengine wakizungumzia masuala ya ulipaji, ama wale ambao ni madaktari ambao wanasema wamehitimu lakini hawajaweza kulipwa vile ambavyo inafaa. Na hivyo basi inanipa nafasi ya kuweza kurejea hapa studioni na swali kwa yule ambaye ni daktari. Daktari, kwa sasa tunaona madaktari wakigoma kila mara. Laikipia wamegoma na kuna kaunti zingine ambazo bado wamegoma. Hasa shida iko wapi?
Tuna mikataba ambayo tumeafikiana, tukakubaliana ili mambo ya wafanyakazi iweze kuwa bila kelele kila pahali.
Naam.
Lakini kuna waajiri wengine wakubwa wa kaunti ambao wamekataa kabisa kufuatilia huo mwelekezo. Na sasa makumbusho inakuwa ni kuambia mmekataa kufanya jambo lile, hatuna budi bila ya kuanza kufanya mgomo. Kwa sasa tuna mgomo ambao unaendelea Kiambu County.
Ndio.
Leo ni siku ya 61.
Kweli.
Kiambu County kuna mgomo wa madaktari.
Ndio.
Na ni mambo machache ambayo yanajulikana.
Labda tuweke wazi.
Ya kwanza Yes, Yes, wanasema ati hawajaweza kufanya promotion ya madaktari kwa sababu hajaweza kupanga.
Tuweke wazi.
Na hili si jambo mpya kwa sababu mwaka uliopita waliambiwa wafanye na wamalize kabla ya mwezi wa 9 mwaka umepita.
Naam. Naam.
Hawajafanya. Kingine ni kuwa hawajalipa mishahara kwa kawaida vile inavyostahili.
Naam.
Unapata tangu mwaka uanze mwaka huu wamekuwa wakichelewesha kulipa mishahara.
Naam.
Unapata unalipwa baada ya miezi kama 2 mshahara wa miezi 2 iliyopita. So hilo jambo halifurahishi wafanyikazi, wakalalama, wakaandika barua, lakini jambo hilo halikusita.
Naam.
Tukawaambia sasa kwa sababu hamtaki kumaliza na kutatua haya mambo itabidi tufanye mgomo. Kingine ikakuwa ni tangu tufanye mgomo uliopita mwaka wa 2024, wakasimamisha ile pesa kidogo ambayo daktari anakatwa kwenda kwa chama yake bila notice ya kusimamisha na kuambia wacha kufanya hivyo, wakasimamisha.
Naam.
So tukawauliza mbona mmesimamisha kutoa hizi pesa? Hawana sababu. Wanaanza kusema madaktari wenyu hatuwatambui. Naomba hawa madaktari wamefanya na nyinyi kazi kwa miaka 15 inaelekea, utasemaje leo umeamka unasema humjui huyu? Sema tukubaliane. Sasa hayo ndio mambo tunaendelea mgomo. So tumeenda kotini jana na tumeashiriwa tuzidi kuzungumza. Lakini bado kila mtu anasema mimi haki yangu ni hii, fanya vile inavyostahili, kwa sababu tushakubaliana. Na sisi kama madaktari kwa chama chetu hatujakiuka chochote, ni nyinyi ambao mmekiuka kenye mnafaa kufanya. So mpaka mtimize hayo ndio tutarudi kazini.
Makubaliano.
So hapo ndio hali tu.
Itaendelea vivyo hivyo hadi watimize kile ambacho
Ni jambo rahisi sana kufanya. Hawataki kufanya.
Naarifiwa kuna mtu ambaye tunafaa kuweza kusikiza kwenye laini ya simu ambaye ni Wambura, aweze tueleza kauli yake ni ipi. Sijui wapo Wambura, unanipata? Tueleze kauli yako ni ipi. Hello.
Nakupata vizuri sana nikiwa Makueni.
Naam.
Nina swali kwenye mjadala unaoendelea.
Naam.
Nimeona naibu gavana wa Murang'a na madaktari, huyo daktari wa kwenye sehemu ya treatment na kuna huyo wa public health.
Ndio. Naam.
Niliona serikali Makueni nani Murang'a wanasema wameajiri. Kuna wale walitrainiwa kama health promotion officers, not health promoters. Sijasikia mahali popote kama wanaajiriwa, yet ndio wana employ, na serikali walichukua njia ya mkato.
Naam.
Wakachukua wale hawakuenda shuleni kutrain kama health promotion officers, wakaitwa health promoters. Kuna mtu wa public health hapo na kuna huyo mwingine wa treatment.
Ndio.
Swali naulizia ni kwamba hii department ya health education and promotion, does it mean that it has been overtaken by health promoters? Because if someone is called a health promoter na mwingine ni health promotion officer, someone is a professional trained. Serikali ikachukua njia ya mkato ikawaacha pembeni, ikaajiri wengine, wengi wao hawajaenda shuleni, ndio wanafanya kazi. Na tulielezwa kwamba katika kila sub county inatakikana kuwe na health promotion officer qualified. Tutapata nafasi yetu siku gani hata kwenye kaunti hizi, ama sisi tumesahaulika? Ndio swali langu.
Naam, shukrani sana Wambura. Natumai ya kwamba utaweza kujibiwa. Kwanza tuanze na naibu gavana wa kaunti ya Murang'a. Umeweza kupata swali lako, labda umjibu kisha tuelekee kwa yule ambaye ni Ashira aweze kumpa jibu.
Asante sana kwa hiyo swali la health promoters na CHPs tulioko nao. Na kama nilivyoanzia nikasema kuna maneno mara mbili ya policy ambayo inafanyika at the national level inayoashiria counties kazi ya kufanya ama vile tunavyofaa kufanya na vitu zingine. Hii kazi ya ama how CHPs wanaajiriwa ama wanachukuliwa katika counties ni directive ilitoka kutoka kwa Ministry of Health at the national level. Kwa hivyo ni ile policy ilitoka pale kwa national level, kwa ile ministry, ndio wakaashiria namna gani ama ni nani watakuwa pia wakiajiriwa pale. Lakini pia kumbuka hawa CHPs tulioajiri si ati wako kazi full time. Ni wale wenye tulikuwa tunaita volunteers. Ile pesa yenye wanayopata si mshahara, wanapata ile stipend.
Kale ka stipend kidogo ya kuwawezesha wakifanya shughuli zao, ya kama ni mkulima ako pale kwake nyumbani ama ni mtu anayefanya ile kazi ingine pale kwa ya jua kali, pia anaangalia maslahi ya walioko kando kando na wao. Lakini sio ndio maana hatuwalipi mshahara, wanapewa ile stipend, Na haikuangi pesa mingi, inakuanga ni 3,000, ni 3,000 Nakuanga ni ile 3,000 kila mwezi.
Stipend. Kila mwezi.
Kwa hivyo si ati ni ile mshahara yenye unaweza expect mtu aliyeenda shuleni akasomea ile degree ama ile diploma ama ile certificate, labda hangekuwa akihitaji kulipwa hiyo 3,000 kwa mwezi, kwa sababu ndo maana tulikuwa tunaita volunteers. Na hiyo mswada ni ya muhimu sana, na hivyo anavyosema ni muhimu, lakini ile ni swala inayohitaji policy katika national level, ndio counties tuweze kujua tutaendelea namna gani.
Natumai Wambora ameweza kujibiwa, lakini pia aliuliza swali kwako kama afisa wa public health.
Naam. Public health. Naam, ningetaka kusema kitu moja, na huyo jamaa amepiga simu ni mtu anaelewa kile anasema, na ningependa pia kumuunga mkono naibu gavana hapa ile jambo amesema.
Naam.
Tunapobuni sheria, na hii kitu naambia ministry ama wizara ya afya. Najua hii sio wizara ya magonjwa, ni wizara ya afya. Inafaa ieleweke ni wizara ya afya, sio wizara ya magonjwa.
Ya afya. Naam.
Yes.
Maana kama ni wizara ya magonjwa nafaa tuambie tutaenda wapi. But now that ni wizara ya afya, wanapobuni sheria yoyote, iwe ni sera, iwe ni policy, iwe kuna kitu inaitwa participation by stakeholders. Wale watu ambao wanaitwangwa stakeholders ni muhimu sana. Stakeholders hao ndio watumizi, they are the users of that policy. Hii shida unaona tuko nayo health promotion na hii mambo ya health promoters. Unajua ni vile naibu gavana amesema, si ati hawa watu wanaitwa health promoters ni wageni. Sisi tulizaa watu in the year 1997. Ile policy ya kwanza ya community health ilikuwa ambayo ilitengenezwa na ministry na wizara, ilikuwa ilitengenezwa na Dr. Mwitari. Tuko na history kama public health officers about mambo ya community health. Ilianzia pale Alma Ata in the year pale Alma Ata pale juu, then ikakuwa sasa zile nchi husika lazima ziadopt hiyo policy because it is an international treaty. Kwa hivyo tunapotengeneza policy pale kwa wizara, because wizara, unajua 2023 tulifanya maajabu sana Kenya hii. For a record tulipitisha sheria tatu within one year: Primary Health Act, Facility Improvement Act, around sheria kama ngapi? Tatu. Hizo sheria ukiangalia mzuri, sisi kama stakeholders tuliitwa tukapeana reservation zetu, tukapeana input yetu, lakini unapopeana input yako, mtu anafika pale, wala wanatengeneza sheria wanatoa, tunawajua. Unasema hii kitu, unajua sisi ndio user, tunajua hii policy ikienda hivi iende namna hii, because ultimately itaenda hapo kwa county government. Kwa hivyo kama sera inavyotengenezwa na wizara, wizara lazima ijue ya kwamba kama ni mambo ya health promotion for example, kwa sababu ile shida ililetwa na hiyo sheria ndio unaona tuko nayo, because that was a problem that was created by the law. Na sasa tuko nayo hapa, lazima tujue vile tutaitatua. Ni vizuri ya kwamba ikuwe participatory, wizara ihusishe wale ambao ni washikadau, waite hao wote, tukae chini tuangalie kinagaubaga. Mfano, jana niliona rais alichair cabinet na wakapitisha sheria ya waka approve, si kupitisha, hata daktari anaweza kuambia hiyo sheria tumekuwa nayo shida sana ya Quality Healthcare Bill. Unajua ukiangalia hiyo sheria, hii jina yake Quality Healthcare Bill and Safety Bill, jina lake ni tamu sana, iko na jina mzuri sana, lakini unafaa ujiulize quality, kwani inaanzia wapi? Quality haianzi na jina. Quality inatokana na mfanyikazi na ile service ambayo iko pale chini.
Kweli.
Kwa hivyo tunaweza tengeneza sheria ziko na majina mzuri kwa kuangalia, lakini ikikuja mahali inaitwa implementation ama action, inakuwa na shida ya kufanya nini, kuweza kutekeleza hiyo sheria.
Utekelezaji.
Kwa hivyo wizara husika wawache kujipiga kifua. Ministry ya Health, wizara ya afya, tuwache tukae chini na stakeholders, because hii kitu inaenda kwa, unajua mimi ni katibu, mimi nalipwa kuongea. Na nisiposema hivi watu wangu watanimaliza, because tuko na shida pale kwa wizara ya afya. So zile policies wanatengeneza, zile sera, lazima tuhusishwe, na tumesema hivi, kama hatutahusishwa hata sisi kama washikadau pia tutaleta shida, maana Huwezi kutengeneza kitu alafu nirushie mimi nifanyie kazi na mimi sijahusika.
Naam.
Mfano unajenga nyumba sasa utalala bedroom na mimi sasa hiyo saa nyingine hiyo bedroom iko na shimo. So lazima tuangalie vile tunatengeneza sheria so that hiyo sheria inapopitia kwa washikadau ikienda kwa mwananchi wa kawaida, hii confusion kama inasema saa hii haitakuwa tena.
Naam, shukrani sana. Tusikie Bwana Osido ambaye anakubaliana nawe 100 kwa 100. Ameona akitingiza kichwa chake. Labda tueleze kauli yako ni ipi na pia utekelezwaji wa sera kama hizi, shida iko wapi?
Chichi na wenzangu, nafikiri ya kuwa ndugu Wambora ameuliza swala nyeti sana.
Ndio.
Na hilo swali ndilo moja kati ya zile shida nyingi sana ambazo idara ya afya katika nchi yetu ya Kenya ama masuala ya healthcare
Naam.
ina suffer from. Kila mara tumesema ya kuwa zile shughuli ambazo zimegatuliwa na katiba yetu katika serikali zetu gatuzi zipelekwe huko. Serikali kuu ifanye kazi yake.
Ndio.
Swala ambalo ndugu Wambora ameuliza ni swala la kisiasa na haifai iwe hivyo. Kumbuka ya kuwa Mheshimiwa Rais alipokuwa akifanya kampeni zake alikuwa anaongea sana masuala ya community health promoters, community health promoters, health promoters, health promotion. Sasa hapo ndipo shida iko. Sababu wewe kama rais shughulika na masuala ya national government. Excellency Governor ashughulike masuala na shughuli za county government.
Naam.
Sababu sasa tuko na community health promoters.
Ndio.
Hao ni watu ambao hiyo shughuli wamepewa na katiba, county government.
Kweli.
Sasa sababu ilikuwa ni shughuli ya kampeni katika serikali kuu, lazima pia tutafute jina. Tuseme, oh, sasa nyinyi serikali gatuzi mko na community health promoters. Okay, sisi wetu watakuwa ni health promotion ama health promoters. Kwa nini lazima iwe hivyo? Lakini ukitizama ule mpangilio ambao CHPs wako nao, hawa ni watu ambao kisiasa kwa hakika wako na kura.
Aha.
Nairobi alone wako na more than 7,000 plus community health promoters.
CHPs.
Kweli.
Hiyo si ni kura. Kwa hivyo kisiasa unaweza iona ni kama ni watu wangu lazima pia wapewe nafasi, lakini ukishachaguliwa ukawa gavana, ukiwa MCA, ukawa rais, then basi policy sasa needs to take precedence.
It's true.
Katika policy, na wenzangu wamesema vizuri, tulikuwa na community health volunteers na tukawa na kitu ambacho kinaitwa community health strategy ambayo ili segment community health volunteers.
Correct.
Na katika health facility tulikuwa na a number based on the household statistics. Hospitali tuseme ni Uriri Health Center katika sub county ya Uriri huko Migori ina serve watu wangapi? Population ya hiyo catchment ni watu wangapi?
Kabisa.
Na je, ili tuweze tukasaidiana nao katika masuala ya preventive na curative, tufanye kivipi? Kwa hivyo kulikuwa na nafasi ya hao watu kuchagua watu ambao wangewa promote, I mean second kama community health volunteers. Na baadaye based on the change za policy katika nchi yetu ya Kenya, tukatoa hiyo volunteers tukawaita promoters ili pia waweze wakawa na stipend ambao naibu gavana amesema, na serikali zetu gatuzi wakasema tutawalipa 3,000.
Ndio.
National government na mara mingi pia wamesema, Mheshimiwa Rais na hata Mheshimiwa Waziri wa Afya amesema tuta supplement tuwapatie sasa 6,000 ambayo ni 3 plus 3. National government ipeane 3, county government ipeane 3,000. Lakini kwa nini pesa ya national government haiwafikii hawa wenzetu huko? Kwa hivyo ndugu Wambora anauliza swali nzuri na ni nyeti sana, na wale ambao wanatengeneza policy katika nchi yetu ya Kenya wasikize, sababu munaitizama katika mrengo wa kisiasa na kitarudi kiwarambe, sababu uchaguzi utakuja na hawa watu watauliza, lakini sisi tulisaidiana na nyinyi, kwa nini hamukufanya namna tulivyoagana?
Sana.
So moving forward, Chichi, lazima tujiulize, public health facilities ambazo ziko na serikali zetu gatuzi ni ngapi katika nchi yetu ya Kenya?
Naam.
Zinajulikana katika level 2, level 3, level 4, Kila county, na juzi tukiwa na State of Devolution Address, chairman wa Council of Governors alituelezea kuwa katika 47 counties, public and private facilities ni approximately 226,434 healthcare workers katika hizo facilities, both private na public, with 147 149,000 employed in public health facilities. Kwa hivyo inamaanisha ya kuwa tukijua human resource capacity ya hospitali zetu, yamaanisha ya kuwa we also know how many health facilities they are. Kwa nini basi tusiwe na a proper mechanism ya kusema, kama tuseme kwa mfano tuko na 27 health facilities katika Murang'a County kwa mfano, ili tufanye preventive healthcare, each facility ita need how many community health promoters?
Promoters.
Tukishafanya hivyo, basi tukitengeneza bajeti yetu tuseme kama Murang'a County, X number of community health promoters, each of them akipata 3,000 kila mwezi.
Yes.
As we do our annual budget, sababu mwezi tunajua iko na mwaka tunajua iko na miezi 12. Basi tuseme 12,000, 12 months times 3,000 times the number of community health promoters. Halafu tuiweke kwa budget. Mbona hesabu kama hiyo, hesabu rahisi, ni shida, inatupea shida. Tukishafanya hivyo, ndugu yangu Brown amesema, ameongea mambo ya Facility Improvement Fund na hizo zingine. Tujiulize, the Friends of Kenya, wale ambao wana invest kama marafiki zetu wa Danida etc. Hiyo basket yao ni how much na how many counties are receiving from that basket? Alafu tujiulize ile deficit ya financing ya healthcare katika nchi yetu ya Kenya, haswa katika serikali zetu gatuzi, ni ipi? Alafu tuanze kujiuliza engagement ya national government na county government, sababu sheria imeweka zile nafasi ambazo serikali kuu na serikali zetu gatuzi wanaweza engage. Waseme aidha iwe katika IBEC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Naibu wa Rais, ama iwe katika summit ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe na magavana wetu, wajiulize sasa hii fedha kama kaunti zetu tumeweka this amount of money, wale marafiki wetu kutoka ex countries pia wametusaidia na this amount of money. Deficit ile ambayo tuko nayo kama county ni this amount na this amount. Sababu kwangu ile shida ambayo tuko nayo kwa hakika ni impunity, kukosa kuashiria zile sheria ambazo zimewekwa, na pia hii maneno ya private na public, haswa wale ambao wako nayo kupanda ndege kwenda katika zile, waziri akiwa mgonjwa ameenda Marekani, waziri sijui akiwa nini, mtoto wake akiwa mgonjwa.
Kweli. Naibu gavana akiwa.
Ameenda kuzaa, ameenda Marekani.
Kwa nini hatuwezi kufanya investment Chichi ili we make our public health facilities accessible, iwe proximate na pia iwe properly financed?
Naam, shukrani. Nahitaji naibu gavana ujibu ni kwa nini hatuwezi fanya haya yote, hususan wale ambao tuko kwenye nyadhifa za uongozi. Lakini kwanza kabisa kabla ujibu, maana nakuona uko tayari, tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyahururu ama eneo la Nyahururu, tupatane na mwandishi wetu labda anaweze kutueleza wakazi wa pale wanazungumzia nini kuhusiana na afya ya taifa ya Kenya ama wakazi wa kaunti hiyo na hususan kuhusiana na mustakabali wa afya nchini. Labda iwapo unanipata, tafadhali tujuze.
Naam, Chichi, shukran sana. Vilevile ningependa tu kuhusisha baadhi ya wenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu, tusikie wao wanahisia zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaohusiana na maswala ya afya katika ngazi za kaunti.
Mtu akienda hospitali unatibiwa tu, lakini unaenda kununua madawa kwa makemist. Ukienda kwa hospitali hii yetu ya Nyahururu na ni level 4, tunaona ya kwamba hii hospitali yetu kama madawa hakuna, na hasa ile dawa ambayo inaweza patikana huko ni painkiller tu, Panadol, Brufen. Lakini sasa kutibiwa utatibiwa, lakini hakuna huduma ingine unaweza pewa. Hata pia niliona hata kwa lab bado ni kama kuna shida, kwa sababu unaambiwa uende kwa lab huko nje, alafu tena upeleke results. Na ninaona haya mambo haifai sana kwa hospitali kama hii, na ni hospitali kubwa na ndio inatuhudumia, na ndio sasa kila mtu ambaye hata pengine akitibiwa huko kama Kinamba na anapewa rifaro, anaambiwa akuje hapa area ya Nyahururu, na alafu akifika hapa pengine Anakuta tu pengine ni kulazwa tu, atalazwa tu kwa ward, na dawa zile zote atakuwa akitibiwa nazo itakuwa ikinunuliwa tu kwa makemist.
We have the problem of power blackouts and unfunctional generators in our county. We have hospitals that have generators that are not working, and the county government is just required to allocate some funds to be able to revive those generators. We find that our patients are undergoing a lot of challenges when it comes to deliveries, when it comes to surgeries, where we find that doctors are even using their torches and are even using their phones to light up and to be able to perform these surgeries, which is posing a lot of risk to the health of these patients. Number two, we find that we have the problem of stockouts of the drugs in our hospitals. There is a challenge where most of the time we find that the patients are being prescribed to go and purchase their drugs, which is posing a lot of challenges to those people who come from poor households and poor backgrounds. Number three, the problem of SHA. SHA is not working for those people who are for those outpatient services. And you find that you are being prescribed drugs and you are being told, enda nunua dawa huko nje, which is a challenge to those people who come from rural areas, those people who are not able, those people who are not able to don't have enough money to purchase this medicine. Number five, we have those wards that were built by the community social responsibility, so corporate social responsibility, sorry. Those that were built by well-wishers, they have not been utilized by the county government. The county government has not allocated funds to these wards, so they have not procured beds, they have not procured enough machines, they have not done enough on these wards to be able to accommodate and to be able to reduce the problem of congestion in our wards in the county.
Suluhisho ya migomo ya mara kwa mara kwa madaktari ni serikali kuu kuachilia mambo yote ya matibabu, waachilie kwa kaunti kulingana na vile katiba inasema. Ndio pesa iwe kwa kaunti, mipango yote iwe kwa kaunti, so that ikifika mahali kitu imekwama kaunti, the governor na serikali yake wanakuwa accountable. Lakini sasa inakuwa shida, serikali imeshika nusu, kaunti imeshika nusu. Sasa hata madaktari hawaelewi kabisa, tutadili na kaunti 100% ama tunadili na serikali, kwa sababu ile mikakati inatakiwa ifanywe, serikali bado inalalia. Kuna watu kule juu juu ambao wanakula hizo vitu, hawataki kuachilia, they don't want real devolution. Na hiyo ndio kitu moja imeangusha devolution, mambo ya hospitali na hiyo migomo ya madaktari, kwa sababu nao serikali haina ukweli yale mambo inaeleza. Ile mambo mengi ni kutenda, kupromise na kuahidi watu ambao vitu ambao haziko.
Naam, Chichi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wenyeji ambao niliwatembelea maeneo tofauti mjini Nyahururu wakisema kuwa serikali ya kaunti ya Laikipia iweze kuwajibika na kuhakikisha kuwa hospitali zote za umma katika kaunti hii zimeweza kuboreshwa ili kumhudumia mkazi au mwenyeji wa Laikipia kwa njia inayostahili. Na ikumbuke kuwa nacho chama cha KMPDU tawi la South Rift kiliweza kutoa makataa ya kuanzisha mgomo kuanzia tarehe 15 Agosti, wakilalamika kuwa serikali hii ya kaunti ya Laikipia inayoongozwa na gavana Joshua Irungu imewatelekeza na kufanya mazingira yao kufanyia kazi kuwa magumu. Wengine wanasema kuwa serikali hii ya Joshua Irungu imeweza kuchelewesha mishahara yao kwa miezi kadhaa, wakisema kuwa iwapo jambo hili halitazingatiwa wataandaa mgomo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Chichi.
Naam, shukran sana Muhinda kwa kuweza kuzungumza na wakazi wa eneo la Nyahururu. Wamezungumzia mengi kuhusiana na vile ambavyo wangehitaji sekta ya afya katika kaunti hiyo iweze kuangaziwa, na hivyo basi inanipa fursa ya kurejea papa hapa studioni niweze kutangamana na wale ambao ni wageni wangu waweze kunieleza, je, iwapo umesikiza kile ambacho kilikuwa kikiendelea pale. Wengi wa wakazi wameweza kulalama kuhusiana na malipo ya madaktari, na pia wakasema madaktari pale katika eneo la Nyahururu wanasema pia wao wataingia kwenye mgomo iwapo maslahi yao hayataweza kuangaziwa. Kuna kile ambacho ulihitaji ujibu kuhusiana na je, ni kwa nini masuala ambayo aliweza kuzungumziwa na Kevin Osido yasiweze kutekelezwa. Kisha nitarudi na Ashira aweze kutueleza ama angazie kile ambacho kimeendelea kwenye kaunti ya Nyahururu.
Okay.
Kuna jambo muhimu tunalofaa tulijue, na hii ndio gap yenye, na nitakubaliana na panelist hapa na pia huyo watu kutoka Nyahururu wanavyosema.
Ndio.
Kwa sababu public policy yenye iko kwa national government inafaa kuwa inclusive ama inafaa kujumuisha kila mtu. Ndio ile policy yenye inayotoka kutoka pale kwa bunge ama pale kwa ministry ni ambayo inayohusiana na kila mtu.
Ndio.
Kwa sababu chenye tunayo suffer Kwa wakati huu ni ile unintended consequences. Ile unintended consequences ya policy ambayo hawakutathmini na ambayo hawangeangalia. Na kwa mfano, kuna policy ambayo imewekwa kwa serikali kuu inayopokonya counties pesa. Kwa mfano, wacha nichukue mfano wa policy ya SHA. Ni sheria tumeiweka, inafaa kwa sheria maneno.
Ndio.
Lakini kumbuka, kwa ile wafanyikazi wa county ama wale public officers waliondolewa kwa ile inayoitwa health insurance. Kwa hiyo health insurance wanayo contribute, hawawezi itumia kwenda hospitali nayo.
Ndio.
Na saa hii mpaka ikafanya tuirudishe kwa National Assembly ndio waweze kuweka hiyo kipengee ama ile scheme yenye inayofanya wafanyikazi waweze kutumia hiyo SHA kwenda wapi? Kwenda hospitali. Na ndio maana unaona askari wako na shida, ndio maana unaona hata madaktari, ulisikia hapa KNH ati daktari mwenye anatibu mtu pale KNH haezi afford kutibiwa kwa hiyo hospitali yenye inatibu wagonjwa.
Yes.
Kweli?
Mbaya sana.
It's the same problem yenye tuko nayo. Na hiyo ya pili, unintended consequences, ni sasa county ama serikali ama public institution inafosiwa kutumia budget yake ichukue pesa zingine taslimu iende kwa private sector ikachukue a private insurance ya kutake care of employees. Na kwa mfano unaona kama county zote zinafanya hivyo. Kama for example unapata wafanyikazi wa Murang'a wametoa sasa pesa ingine kutoka kwa budget, tumepea wafanyikazi ndio waweze kwenda kutibiwa kwa hospitali zenye wanatibu wagonjwa ama wenye wanapea services. Hiyo inaashiria milioni ya pesa ingeyotumika kwa development ama kuajiri wafanyikazi wengine, kuongeza marupurupu ya wafanyikazi wengine, sasa tunaitumia kupeleka kwa private sector instead ya kufanya the public service yenye tunayofanya. Na hiyo ni policy. Policy ingine ambayo inaleta tatanishi ni hiyo tulikuwa tunaongelelea hapa ya CHP, ambayo ni sehemu ya county government function. What is the national government doing in county government functions?
Aha.
Kwa sababu ile utaratibu inaleta shida implementation, because wakiweka ile national law, mimi kama naibu gavana ama gavana wangu ako bound kwa ile sheria inayotoka kutoka kwa National Assembly na pale Senate.
Yes.
Na sasa hii ikipitishwa at that level, mimi sina budi. Uliona siku ingine wakitoa ile controller of budget anatoa circular, ina paralyze mpaka efficiencies about madawa. Tunafaa kuitoa kutoka upande gani? Madawa ni development ama madawa ni recurrent? Mimi niko na disease burden ama ile madawa yenye nayofaa kununua kutoka kwa county iko zaidi ya milioni 800. Lakini hiyo milioni 800 haizi toshea kwa recurrent budget, kwa sababu recurrent budget naambiwa haifai kupita hii kiasi ama haifai kupita 35% ya ile budget yenye niko nayo. Lakini sasa unaona ikiwekwa kwa hiyo recurrent, siwezi afford 800 million na afford 450 kwa recurrent, ndio niweze kuashiria na ile sheria ya national government, the PFM Act, circular yenye tumetolewa na controller of budget, ile instructions yenye nimepata kutoka kwa Ministry of Health. Ya tatu, policy ya ununuzi wa madawa kutoka at the national level inaashiria ya kwamba counties inafaa kuanzia na pale KEMSA.
Yes.
Lakini ukipata pale KEMSA hata hakuna zile vaccines. Na tuliwanga na shida ya vaccines kwa hii nchi.
Ndio.
The other day, ati unapata ati mpaka kwa public hospitals hatuwezi kuweza kwenda kwa KEMSA tupate zile vaccines zenye ziko. That means the national priority yenye inawekwa pale kwa national government inaleta tatizo mpaka pale kwa county, kwa uajiri, kwa venye tunazotumia pesa, kwa vile tunafaa kupeana competencies pale kwa county. Mimi swali langu ni muhimu sana. Serikali kuu iondoke kwa maswala ya kaunti ya utendekazi.
Kwa hivyo serikali kuu inafeli kulingana na wewe.
Mimi hivyo ndivyo nasema.
Ndio la. Na nitahitaji
Pengine sio kufeli, ila tu ni kuzingatia shughuli zao za kikatiba. Na katiba imesema kwa hakika health is fully devolved.
Devolved.
Imegatuliwa.
Masuala ya national government ni referral hospitals na pia masuala ya policy.
Ndio.
Kwa hivyo namna vitu viko kwa ground sasa hivi haifavor ile universal health coverage, wala pia haizingatii masuala ya universal health care. Namna pengine Mkenya angetarajia aweze awe attended. Naam.
No, daktari,
Na pia before daktari kuongeza tu, unajua sisi tunafikiriaga wasahau.
Mimi nitasema hivi.
Unajua ile swali naibu gavana amesema ya policy ni very important. Kitu kama community strategy iko na wenyewe. Kuna wale watu ambao wako na uweledi ama shupavu katika masuala ya community strategy.
Kweli.
Ukichukua policy unapea watu wengine wanatengeneza, wale ambao waelewi na hujahusisha hao washikadau, that policy is bound to fail. Ikifika pale mashinani itaanguka punguliu. So that's what nasema tukitengeneza policy kama kwanza community strategy to make sure that tumehusisha wale washikadau na PHOs na wengine ambao ni washikadau na county governments ndio zina implement health. Hiyo tusidanganyane, hiyo ni katiba. Na kama serikali kuu inataka iko na share ndani, lazima tuitishe referendum, turudishe health kwa national government. Kwa hivyo hiyo ni kitu lazima tukubaliane.
Unajua hiyo ndio shida.
Unajua?
Hujaiona national government ikileta shida ukijaribu kuweka pesa kwa masuala ya national government.
Yes.
Uliona venye walifanya na bursaries?
Yes.
Wakasema county ngo hampeani bursaries kwa sababu ni primary school na secondary school ziko kwa national government.
National government, yes.
Lakini wao wanachukua pesa yao ama wanachukua functions za county, wanaweka pesa yao yenye hatujui wanawekea wapi.
No. Naam.
Ama hawana priorities ya county ama
Napenda jinsi ambavyo mazungumzo na mjadala unaendelea. Daktari, kabla tuendelee, naibu gavana, wacha tumsikize.
si ndio? Road maintenance levy walikataa nayo.
Kuna mtu ana swali. Kuna mtu ana swali ambaye yuko kwenye line, labda tumsikize kisha turejee hapa. Naelewa mmechangamka. Hivyo basi tunaye Parmoya kutoka eneo la Turkana, Kajiado. Je, Parmoya, iwapo unanipata, hello, una swali lipi na kwa nani hasa? Parmoya? Labda tumeweza kumpoteza Parmoya, lakini iwapo ataingia kwenye line tutazungumza naye. Nirejee hapa. Daktari, nilihitaji nikuulize, lakini kulikuwa na mjadala hapa na
Nilikuwa sema haya malalamishi ambayo tunapokea ya kwamba serikali gatuzi zinaona kazi zao zinachukuliwa, zikichukuliwa wako wapi? Nitauliza hivi. Baraza la mawaziri lina kazi kubwa, la magavana lina kazi kubwa la kufanya, lakini inaonekana ni kama saa zingine pia wao wanaogopa serikali kuu.
Kabisa.
Yale mambo ambayo wamepatiwa pale wafanye kwa schedule 4, manyumba ni zao, maji ni yao, healthcare ni yao, primary healthcare. Lakini inaonekana ni kama pia serikali kuu inataka kuja wasukuma kando, inawaambia songeni kando, mimi nitafanya, alafu nitawaashiria vile mtaweza kusaidiana. So pia wanafaa kujitokeza na wafanye kazi yao vile inavyostahili. Na wakiona mtu anaingililia kazi yao, wasimame waseme hapana, hii ni kazi yetu na tutafanya vizuri vile katiba imesema.
Walalamike.
Kulingana kuhusu hii jambo lingine la Public Finance Management Act na mambo ya mishahara, kuna vile hatuwezi songa mbele, na kusonga mbele hiyo ni kama maendeleo, hiyo development. Huwezi songa mbele ukisema ile pesa uko nayo ni ya kuajiri madaktari watatu, na hapo nimekuweka kipimo. Ndio uweze kuendelea ukiwa na madaktari wa 10, hiyo ndio maendeleo, hiyo ndio development. So tungetaka labda hiyo sheria igeuzwe, kwa sababu kama madaktari ni wachache, wafanyikazi wengine pia ni wachache, na services lazima zipeanwe, lazima kuwe na hiyo step ya kusonga mbele, na hayo ndio maendeleo. So hiyo mishahara na kufix ikuwe 35%, lazima tujaribu kugeuza hiyo hesabu. Either tutoe hiyo mambo yote tugeuze ikuwe ni development, ndio madaktari na hiyo sekta ya afya iweze kusonga mbele. Otherwise tumefunga sasa, hatuwezi endelea kwa sababu kila kitu sheria imesimamisha. Hatuwezi.
Hizi
Na pia population kuongezea daktari.
Pengine
Pia population kila kukicha ina grow. Unajua watu wa Nairobi mchana ni 4 million, usiku ni 3 million. So hiyo population lazima iambatane na zile ratios za WHO. Unajua kama PHO moja nafaa kusimamia watu kama 7,000. Daktari mmoja ako na ratio yake ile ambayo iko ile ambayo WHO ama shirika la afya duniani limewekeza.
No.
Sasa wakati unapea daktari mmoja watu kama for example kwa siku moja watu kama wengi ama elfu ngapi, hata huyo daktari pia atachoka na hatafanya kazi vile inafaa. Lakini tunachukua pesa unapea mbunge pesa mingi. Ile hali the most important thing kama ya afya, hatuwezi wekeza pesa ambayo inafaa kutosha. So ni jambo ambalo ni changamoto, serikali kuu lazima iamuke na tuone, na kama wako na interest kwa afya waseme mapema, tuende kwa wananchi tujue watu vile tunaweza fanya.
Unajua pengine
Kevin, kwa sekunde chache.
sitakuwa nimefanya vema
Iwapo utaangazia katiba.
nikikosa kuwatetea serikali zetu gatuzi.
Kabisa.
Na kwa heshima kwa daktari, hatuwezi uliza swali ya ningesema kitu lakini wacha nisiseme. Hatuwezi uliza shughuli zao zikichukuliwa wao wako wapi? Katiba is very clear. Na ile shida ambayo tumekuwa nayo katika nchi yetu katika siku zingine ni kutozingatia masuala ya utekelezaji wa katiba. The Constitution imeandika Schedule 4 Functions National Government number 28 ni health policy. Full stop.
No.
Ukienda katika part 2 ya county governments, number 2 imesema county health services including in particular county health facilities and pharmacies, ambulance services, promotion of primary health care, licenses and control undertaking that sell food to the public, veterinary services excluding regulation of the profession, cemeteries, funeral parlors, cremation and refuse removal, refuse dumps and solid waste. Ni mambo mingi sana.
Count.
Mengi.
Na tukianza kutekeleza devolution, kulikuwa na tume ambayo ilikuwa inaitwa Transition Authority.
TA.
TA ilifanya shughuli mzuri sana na wakapeana guidelines na namna hiyo transition ingefaa ifanywe, na wakasema ukidevolve functions, let those functions zifuatiliwe na fedha. Kwa hivyo shida ambayo tuko nayo katika nchi yetu, na daktari ajue, ni kuwa hizo shughuli serikali gatuzi wanazitekeleza, lakini fedha bado inatoka kwenye serikali kuu, na wakipiga makelele mingi sana ya kujibu hilo swali la mko wapi, wanaambiwa basi simufanye own source revenue, basi simufanye domestic resource mobilization, basi mbona nyinyi hamwezi tia nini bidii muweze mkatengeneza fedha zenu.
Wanatumiwa.
Lakini
So kuna zile shida za kisheria, kuna shida za kisiasa na pia kuna shida kuu ya kutekeleza katiba yetu
ile function yenye
Katiba.
lakini pia kumbuka zile functions zenye zilikuja pale kwa county, mingi zake ni za service delivery, si za revenue generation.
Na naibu gavana ametu.
kabisa.
It's true. You are right.
So that means ku grow revenue inakuwa it's a hard teething problem kwa counties. Na pia niambie daktari, kwa ile maneno ya implementation, kuna ile implementation ama unauliza zilichukuliwa tukiwa wapi. Lakini kama pale National Treasury walisahau ati kuwa they are serving two levels of government. They serve at the behest of the executive at the national level, wanasahau wanafaa kuwa kuserve at the counties level. So unapata wakipata instructions pale, rais akiwa ameketi pale Ikulu, ni yeye anasema mgao wa county hii mwezi itapewa pesa ngapi ndio ziende kwa counties. Unapata ati counties tumefika kwa ile karibu kumalizia mwaka, lakini umepata bado kuna pesa ya miezi 4, pesa ya miezi 5 bado haijakuja kwa county. Hiyo unapata hata kama unateta, utateta namna gani ati function imechukuliwa? Sasa hiyo pesa yako yote ya miezi 5, miezi 6 bado haijafika, na ingine unaambiwa haiji,
Naibu gavana. Na naibu gavana.
Umekuwa ateta,
haiji.
Na ile
unateta kama ateta.
So tukiteta, so tunasema wacha kwanza tu hii pesa yenye tunapata, wacha kwanza nipate pesa kidogo, watoto wa Murang'a wa ECD wakunywe uji, nipate pesa kidogo, nijenge madarasa kidogo, ndio nisikimbize nane, nipoteze nne zenye niko nayo.
Naam. Aha. Upoteze nane. Na naibu gavana, nitarejea kwako, lakini kwanza tusikie maoni ya wakazi wa kaunti ya Nakuru, maana tunaelewa Nakuru ni mojawapo ya kaunti ambazo pia zimekuwa kuna mzozo kuhusiana na afya, migogoro kuhusiana na afya ambayo hospitali zinafaa ziwe. Labda tusikie wakazi wa kaunti hii wanazungumzia nini. Mike Chalo, iwapo unanipata, wakazi wa kaunti ya Nakuru wanasema nini kuhusiana na hali ya afya ya kaunti hiyo?
Afya katika kaunti. Itakumbuka kuwa tangu katiba wa mwaka 2010, hivyo basi shughuli za afya ziliweza kugatuliwa na hivyo basi zikaletwa katika kaunti. Na hivyo basi nikianza na wewe uweze kuniambia tathmini ya afya hapa katika jiji la Nakuru. Pengine unahisi kuwa kaunti hii imeweza kutilia maanani swala la afya?
Asante sana kwa hii nafasi. Naitwa Joy Kamau. Na kulingana na ugatuzi vile imefanywa, nafikiri hali ya afya imedorora, si kama kitambo. Imekuwa ngumu kiasi kupata kama madawa, of which kama mwananchi napenda nikienda hospitalini nipate dawa, sio prescription peke yake, nipate prescription kutoka kwa professional na pia niweze kupata madawa, nisitumwe nje kwenda kununua madawa kwa pharmacy.
Yeah, hiyo ni
Pengine kando na dawa, ni sehemu gani ama ni wapi pengine ambapo kaunti zimezembea kuweza kuhakikisha kuwa shughuli za afya zinapeanwa katika ama wakazi wa kaunti zao?
Kuna mambo kadhaa. Kwanza naona kama nurses ni wachache, staff members, kuna a lot of underemployment ama wafanyikazi ni wachache, na hii nafikiri ndio inasababisha kukuwe na lines ama long queues katika mahospitali yetu, of which kama ni mimi ni mgonjwa nimeenda hospitali, sitaki kupanga laini kwa muda mrefu. Naweza kuwa niko mgonjwa mpaka unaweza kukufia kwa line, na system zetu zinafaa kuwa na wafanyikazi ambao wanatosha. But utapata mara mingi kama hapa PGH utapata wagonjwa ni wengi, maybe kwa sababu ni referral, lakini kama ni referral that means iko na huo uwezo, inafaa kuwa na uwezo, but utapata wafanyikazi ni wachache. Kuna underemployment na pia maybe skills. Kuna a lot of ghost workers pia. Unaweza pata wafanyikazi kwa list wako wengi, lakini kwa pale kwa uwanja ama kwa hospitali unapata line ni mrefu. Kwa nini? It can only mean that wafanyikazi ni wachache. How many nurses or doctors do we have per patients? Iko chini. Ugatuzi, hatupingi ugatuzi kwa sababu lengo la ugatuzi ni kuleta services karibu na mwananchi, lakini for some reason inatufinya.
Naam, asante sana. Amezungumzia suala la wahudumu wa afya kuwa wachache, lakini vile vile kaunti pia ziliweza kusaidiwa na wahudumu wa afya kwa wote UHC. Unadhani wameweza kusawazisha idadi ya wahudumu wa afya ambao wako wachache kama alivyotangulia kusema?
Nadhani mwenzangu ameweza kuelezea kwamba wahudumu wa afya ni wachache, bado hakuna swala ambalo tumeona serikali inafanya kuongezea wale wafanyikazi. Na pia vile vile tungesema ili kuboresha hali ya afya katika kaunti ya Nakuru, tungependa matumizi ya pesa yakuwe sawa sawa. Kila kituo cha afya kuna zile pesa ambazo kinaokota kila siku, lakini matumizi ya zile pesa haiendi sawa sawa. Kitu kingine ambacho tunaona hapa, mambo ya taaluma ama professionalism pia hatuna. Hata katika serikali kuu tunasikia kuna madawa pale yanachomwa na yalikuwa yameagiziwa Wakenya. Hii ni kumaanisha ya kwamba utaalamu, masuala ya kiafya tumeyaweka siasa. Kwa hivyo tungependa professionals ndio wakuwa na deal na mambo kama haya, na wala sio watu ambao wanateuliwa kwa sababu wanaunga mkono fulani wa kisiasa. Pia vile vile tuna hospitali moja ambayo inaitwa Nakuru War Memorial pale, iliwekwa siasa, kwa wakati huu imefungwa, na ilikuwa inasaidia hii PGH ama level 5, hii level 4 yetu pale ilikuwa inasaidiwa sana na Nakuru War Memorial, lakini watu waliweka siasa. Na pia vile vile kitu kingine ambacho kimefanya wananchi wasiamini mambo ya afya katika Nakuru County, tumeona wale viongozi ambao ni wakubwa katika kaunti hii, wao wakiwa wagonjwa wakihitaji huduma za kiafya wanapanda ndege wanaenda pale ng'ambo. Hii ni kumaanisha namna gani? Hawana imani na huu mfumo ambao wa afya tuko nao. Kwa hivyo tungependa kitu cha kwanza, pesa ambazo zinaokotwa katika vituo vyetu vya afya zitumike vizuri. Pesa mgao ambao tunapata kutoka kwa serikali ya Nairobi pia uweze kutumika vizuri, na pia vile vile tungependa devolution ndivyo iweze kushamiri kabisa. Pesa ziletwe ziwe mingi katika county level, na zikiletwa hapa pia na sisi tuweke mechanism ambazo zina hold hawa watu ambao wanazitumia accountable. Na pia vile vile, na nimerudia hilo, viongozi ambao tumewachagua wa kisiasa wana jukumu la kuonyesha wananchi wa kawaida kwamba hizi zahanati zetu zinafanya kazi kwa kwenda matibabu huko.
Naam, asante sana. Pengine unadhani mpaka sasa kaunti zimeweza kulemewa na shughuli nzima za afya?
Wa kaunti ya Nakuru ambao wanazungumzia mengi kuhusiana na hali ya afya katika kaunti ile. Pia wamezungumzia kuhusiana na hospitali ya War Memorial na pia wamezungumzia masuala kuhusiana na uchache ama uhaba wa wale ambao ni wauguzi pamoja na madaktari. Narejea hapa studioni niweze kusikia wataalamu wa masuala ya uongozi pamoja na madaktari na wale ambao wako kwenye sekta ya afya wanazungumzia nini. Tulikuwa tukizungumza hapo awali na naibu gavana, na sitarejea na wewe sasa. Sitarejea na wewe. Wacha nivuke hadi kwa Ashira.
Gavana,
Swala la SHA limeleta utata sana.
Kabisa.
Na wengi hususan wale ambao tulikuwa tumesikiza kutoka kaunti ya Kericho wakasema wanatumai ya kwamba iwapo serikali ingerudi tu kwa NHIF na isiweze kuendelea na SHA. Je, kwa nini utekelezaji wa SHA unaleta utata hivi kulingana na wewe labda?
SHA ni bima ambayo serikali ilichukua kutoka kwa NHIF, waka transition from NHIF to SHA.
Naam.
Ile makosa serikali huwa inafanya na mimi huwa nasema ni mbaya ni kwamba una pilot SHA na Nairobi. Ni vizuri kupilot SHA na gatuzi kama Tana River, gatuzi kama Turkana. Mahali unapata, unajua hiyo SHA iko conditions fulani, hata kuna magonjwa fulani kwa haisimamii kabisa. Haisimamii kabisa. Tunaenda pale watu wako na magonjwa ile chronic, mtu ako na kansa, ako na nini, watu wanataka kusaidika. Na unajua NHIF, wacha nikueleze, ilikuwa inasaidia because hata kama nilikuwa nakatwa shilingi 300, ule mama wa kijiji pale ambaye ni mama mzee alikuwa anaweza tumia hiyo miaka 3 na anaweza kupata matibabu.
Ndio. Matibabu.
Lakini SHA portal saa ingine unapata inaanguka.
Ndio.
The portal itself unapata saa ingine inaanguka, network hakuna nini, payments inakuwa pia ni shida. Hata hizi facilities ambazo unafaa kulipwa, zile zimefanya services, unapata kwamba pia unaenda unatibiwa pale, lakini pia facilities pia hazilipwi pesa. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali inafaa itilie maanani. If kama serikali kuu iko serious na mambo ya bima ya afya kwa umma, tutoe siasa ndani kabisa. Tuweke to make sure ya kwamba hii bima actually inafaidi. Wacha nikueleze, hiyo kitu nilikuwa nafikiri ni mchezo. Wakati ingine mambo ya insurance, wakati ilinigonga, nilikuwa na a close kin alikuwa na shida kule Eldoret.
Naam.
Mahali nilikuwa naenda nalipa shilingi pesa kidogo, nilikuwa nilifika pale nikakuwa na shida kabisa hata kuweza kutumia hiyo kadi. Kwa hivyo ni vizuri serikali iweze kufanya piloting, iende mpaka Tana River, iende kule Wajir, iende Moyale, isikize what is happening there. Kama hii bima haifanyi kazi, na unajua ni mtu mjinga tu ambaye hawezi badilisha akili. Wamombo wanasema is only a stupid person who cannot change his mind. Tumeze kiburi ama tukubali ya kwamba hii kitu haifanyi, turudi kwa NHIF pale to make sure kwamba tumeimprove ifanye kazi. Otherwise tunaweza kuwa tukikaa hapa tukifikiria Nairobi inafanya, for example, ni 46%, for example hapa enrollment ni 46, inalipa lipa kidogo kidogo, lakini mahali ingine mfano kama pale Nakuru vile umesikia watu wanasema wanalia, unapata kwamba hiyo kitu kidogo hiyo bima haifanyi. Nairobi, wacha nipe, mimi nafanya kazi Nairobi.
Ndio.
Tuko na pia bima hapa ambazo pia watu wanachukua zile bima, lakini swala nzima la siasa limeingia pale. Mtu analipwa, lakini ikifika kwa service, because sababu ya bima ni kwamba nisiweze kuingia mfuko. I need to cushion myself from kuingia kama sina uwezo. Unajua magonjwa huwa apply kugonjeka.
Ndio.
Hata kama niko nayo sifai kuingia, inafai kunicushion from my financial hardship so that niende, nikienda pale niweze kutibiwa.
Naam.
Kwa hivyo serikali iangalie na ianze kupilot na Tana River, itume watu kule, na tuko na officers huko ambao wako pale. Kuna PHOs huko, kuna wale promoters, health promoters huko, waweze kupilot wakisha kwamba na wakiletewa report, wacha watumie hiyo feedback to better the lives wale watu wako pale. Wasichukue, unajua saa nyingine serikali inatoa report au wizara inatoa report, then ina doctor hiyo report inasema hiyo doctor hiyo report sio kweli, lakini ndio ukweli ya mambo ambayo uko pale kwa ground.
Naam.
Kwa hivyo kuna conditions fulani hiyo bima haisimamii, na tunasema ukweli.
Naam.
Ukienda pale watu wakiingia pale ni utasikia kuna conditions fulani, mfano hiyo bima haisimamii.
Aha.
Kwa hivyo ndio umeleta utata mkubwa.
Na Daktari Mundia, je, wewe umepatana na lalama zozote kuhusiana na SHA? Maana wengi wa Wakenya wanasema labda pia kujisajili ndani ya SHA imekuwa na lalama.
Mambo ambayo inaandama mambo ya mkataba wa SHA ni wajaweza kujieleza wenyewe kenye wanafanya. Na sijui ni kipi kinaendelea kule, kwa sababu jana nilikuwa nauliza ni mbona hamtuelezi kenye mnafanya kila siku?
Yes.
Mbona mseme tu lazima tufuatane na roadshow ama crusade pahali ndio tuweze kujua kenye mnafanya? Tuko na simu, mnaweza tuma ile SMS ya kutuambia vile kujisajili na vile ilivyo. Mtueleze pia ni services zipi mnafanya. Muweze kufanya Wakenya waweze kuelewa ni yapi mnatekeleza pale kama bima ya afya. So ni kama wenyewe wanasema labda hatuna staff wanafanya, ndio sasa naona wanafanya kuajiri, wanataka kuajiri watu wa kufanya kazi.
But kwa wale ambao nimeweza kuona, naona kuna Wakenya wanafurahia SHA inafanya kazi. Kuna wengine pia inakuwa ni kama wamekwama nje. Wameambiwa labda mpaka walipe hizo pesa za kujisajili kwa muda wa mwaka mmoja. Nimeambiwa labda lipa like 4 months ndio cover ikuwe active ndio uweze kutibiwa. Sasa pia kama sisi Wakenya pia kuna wale Wakenya ambao wanakuja kwa SHA wakati ni wagonjwa zaidi. Na wanataka kuja walipe mwezi mmoja na waweze kulipiwa gharama ya juu zaidi. SHA yenyewe haina pesa. Sisi ambao tumeajiriwa ndio tunasimamia hiyo SHA.
Aha.
Na vile tukiendelea hivi pia sisi tutachoka kulipia SHA na pesa zikitoka. So sisi wote kama Wakenya, kina mama mboga, watu wa bodaboda, ni vizuri pia wajisajili. Lakini kama hatuendi kuwaambia faida ya hiyo bima, sisi ndio tunazidi kuumia. Na baada ya miaka kama zingine 4, pesa hazitatosha. Bills za mahospitali zitazidi kuongezeka. Mahospitali zitasema sasa tumekataa SHA kwa sababu SHA imeaccumulate bills zenye haijakuwa ikilipa. So kuna malalamishi tofauti tofauti. Kuna zile bills pia zilibaki za NHIF ambazo zinangojea kulipwa, bado wanazidi kuzungumza vile watalipa. Kuna zingine bado zinazidi kuongezeka. So tukizidi kuendelea mbele na pesa ambazo zinachukuliwa hazitoshi, hapo mbele tutakuwa na balaa. So tunafaa tugeuze mwelekezo wa kuweza kuwafanya Wakenya waweze kuelewa SHA ni nzuri kiasi vipi na inasaidia Wakenya vipi.
Na pia inamaanisha,
So hawa mazungumzo ndio hayafanyiki, hayaonekani hata kwa TV.
je, inamaanisha pia kuwa ujio wake labda Wakenya hawakuwa tayari kwa ujio wa SHA.
Shida si Wakenya, shida ni mwenye hiyo gari hajielezi watu waweze kujua ni nini anafanya.
Hakuja kuambia.
It's true.
Labda ajaribu kufanya message kuwe simple kabisa, ni SHA ni hii, kulipa ni pesa hii na utapata faida hizi. Na kama umekwama pahali, huyu ndio atakusaidia. Na waweze kufanya kwa kawaida kila wakati, ndio Wakenya waweze kuelewa, ndio Wakenya waweze kupendezeka na hiyo. Bila hiyo watu wasema hii haisaidii, hatuelewi ni nini, tokeni rudini na rudisheni ile nyingine. So communication tu hapo ndio inastahili kufanya kwa maoni yangu.
Mtaalamu wetu Rais William Ruto ametetea kwamba kabisa SHA inafanya kazi na labda wakati ambapo muda unaendelea kwenda mbele, labda SHA itakuwa ni bora zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tukiona NHIF. Sijui hadi sasa unaona utekelezwaji wa SHA unakaa vipi kwa mtazamo wako labda?
Asante sana Chichi. Utekelezaji wa SHA kwangu naona kama iko na mixed reception. Kuna wale ambao wanaona kama SHA inafanya kazi na asilimia yao ni kidogo sana, tukilinganisha na wale ambao wanasema ama wanaona SHA haifanyi kazi.
Ndio.
Na namna Daktari Mundi alivyosema, public communication, na sababu umemtaja Mheshimiwa William Ruto, Rais pia amesema hapo mbeleni mara mingi sana ya kuwa wale ambao wanatakikana wamsaidie katika masuala ya communication hawafanyi kazi mzuri sana. Na katika mambo ya SHA, kumbuka ya kuwa part of the challenges ambazo tuliona, hata ule ambaye ni controller of budget alisema ya kuwa kulikuwa na hidden dealings, kulikuwa na shughuli shughuli ambazo katika contract ya SHA kulikuwa na challenges ambazo pengine hazikuipea a very nice stabling ground.
Ndio.
Tukaambiwa kuna fedha ambazo ziliwekwa, Wakenya wakaulizwa ziko wapi hizo fedha. Tukaambiwa kuna system ambayo inatakikana iwe inbuilt katika hiyo SHA. Mara mingi tumeona kama Wakenya wanaenda katika hospitali wanaambiwa system haifanyi. Kila mara lazima utoe fedha katika mfuko yako uweze ukalipia shughuli za SHA. Kwa hivyo ni kitu bora sana, sababu kuna zile nchi katika dunia hii, nchi kama Thailand ni sehemu ambapo mimi nimeishi kule. Ukiwa mgonjwa, kile ambacho wanakuuliza ni identity. Kama ni mgeni ni passport tu. Ukifika pale unakuwa received, unaingia kule, unatibiwa, unaenda zako. Masuala ya sijui fedha nini nini, another story for another day. Kwa hivyo SHA kama inaweza pewa capacity vizuri sana, inaweza tushughulikia katika njia mwafaka, na ni sababu hata locally katika nchi yetu ya Kenya kuna zile systems ambazo tayari zimekuwa tried and tested. Kama tuseme Mama Linda, hii Mama Linda, Linda, Linda Mama, tumeona kama katika zile Mama Linda, Linda Mama, katika zile county ambazo Bwana Brown anaongelelea, Tulifanya audits katika zile na pia monitoring ya namna Linda Mama ilikuwa inafanya kazi.
Linda mama. Linda mama.
Na kwa hakika iliweza kusaidia wamama katika zile vijiji vyetu ambao mara mingi wangeweza kutembea distances kubwa sana wakienda katika hospitali. Kwa nini hatuwezi angalia the gaps zile ambazo zilikuwa kama kwa hakika SHA ilikuja kuboresha ile shughuli ambayo NHIF ilikuwa inafanya, ambayo pia tunaambiwa ya kuwa kuna fedha nyingi sana za wale companies ama hospitali ambazo walikuwa both private na public kwa NHIF hawajalipwa fedha. Lakini huko undani na kiutaalamu ukiangalia, bottom line, tutoe siasa kwenye shughuli za afya.
Aha.
Tuweze tukagatua afya iende kule chini, ili masuala kama ya SHA tuseme iwe ya national government katika zile cases ambazo zimekuwa katika levels za national government, kama tuseme referral hospitals.
Aha.
Sababu unakuwa referred kwa case ambayo zile hospitali zingine za chini katika county pengine haziwezi ama zimeshindwa kushughulikia. Na ukiangalia katika serikali zetu gatuzi pia Chichi, kuna innovations zile ambazo counties zimekuja nazo. Kama katika kaunti ya Murang'a wako na Kang'ata Care. Kama SHA iko basi Kang'ata Care inafanya nini? Na kama wakazi wa Murang'a wana associate more na Kang'ata Care, kwa nini tuwalazimishe na SHA? Ukienda kule Siaya watakuambia pia wako na Siaya County Rescue Team. Wale ambao wakijua mama ako karibu kujisaidia wamepewa capacity ya kumchukua wampeleke kwa hospitali, na county iko na fedha ambazo ina build hiyo capacity. Mbona tulazimishe watu na SHA kama hizi counties? Ukienda kule Makueni wako na Makueni Care ambao wanasema hata serikali yao gatuzi ina invest 500 shillings kwa kila Makueni. Ukiwa mkazi wa Makueni, ukifika pale ni kadi tu unaonyesha na any service ambayo unapewa utaweza kupata kule. Kwa hivyo mbona basi hii historia ya SHA?
Aha.
Mbona SHA?
Naam, shukran. Na ningehitaji nijue Kang'ata Care inafanya kazi vipi pia, na wakati ambapo pia tunakuja kwako naibu wa gavana, tueleze hali ya SHA ama wakazi wa kaunti wanazungumza nini kuhusiana na SHA na utekelezwaji wa SHA uko namna gani, labda kwa sekunde 30 kabla tuende katika kaunti ya Taita Taveta.
Asante sana. Kwanza ningependa kusema vile wanavyoongea ningependa kukubaliana na wao. SHA implementation iko na ile mixed review ama ile mambo ndogo ndogo, wengine wanasema inafanya, wengine wanasema inafanya. Lakini ningependa kuondoka kwa ile siasa ya inafanya haifanyi, kwa sababu kuna ile criticism tumeambiwa kama wanasiasa.
Naam.
Saa zingine kazi yetu ni kusema SHA inafanya kazi na saa zingine haifanyi kazi.
Haifai.
Na hiyo inakuja kwa ile milengo ya mtu anataka kusema, ukisema haifanyi unaambiwa wewe ni mtu wa opposition. Ukisema inafanya inasemekana wewe ni mtu wa serikali. Lakini ningependa tu kusema jambo hivi.
Naam.
SHA ingekuja kama Social Health Authority ama Social Health Insurance Fund. Iliwanga inafaa kuweka sawasawa kila mwananchi wa nchi. Na kwa hivyo kama policy kuweka sawasawa ni muhimu sana yule mtu mwenye hajiwezi na hana ile economic strength aweze kwenda kwa hospitali na atibiwe na aweze kuaccess your health care kwa njia inayofaa, ndio aweze kutoshanishwa na yule mtu mwenye ako na fedha. Lakini pia tunafaa kuwa tukue fair zaidi kwa yule mtu mwenye anatoa pesa kutoka kwa ile mshahara yake. Kwa sababu hawa mandugu wenye wako hapa watakuambia wanatoa 2% kwa ile mshahara yao.
Kabisa.
Lakini muulize kwa hiyo 2% ni tawasilimu akienda kwa hospitali hiyo 2% inamsimamia matibabu yake na familia yake. La, kwa sababu anatoa labda 7,000 kwa hiyo mshahara yake, anatoa 5,000 kwa hiyo mshahara kila mwezi, hata si kila mwaka, kila mwezi. Lakini enda kwa private sector, uende ulipie bima ya 5,000 kila mwezi, itakupea one of the best coverages kwa hii nchi na kwa hii dunia yote.
Correct.
Lakini SHA inakwambia wewe kama mfanyikazi, hiyo pesa unayotoa hiyo 2% haiwezi kusimamia hata ile level 3 hospital ama ile level 4 hospital. So kuna hiyo maneno mbili yenye ningependa kuweka sawa sawa.
Naam.
Na niseme Criticism ya SHA saa hii, na ningeambia wale kwa Social Health Authority wasione ni criticize SHA, waone kama napinga SHA.
Ndio. Ndio.
Criticism inafaa kuweka ile sawasawa, niwaambie hapa kuna mahali panauma, hapa kuna mahali panahitaji kurekebishwa. Kwa mfano, kwa ile maneno ya reimbursement, counties saa hii angalia ni counties ngapi zinapata ile pesa wanayo claim kwa SHA.
Ndio.
Saa hii it's only around kwa ile pesa yenye yote yenye tumeclaim, and they are in hundreds of millions. Almost hundreds of millions. Kama county ya Murang'a, reimbursement ama ile pesa yenye tunahitaji SHA itulipe ni karibu milioni 500 kutoka kwa SHA. Lakini enda uangalie mpaka hata saa hii sikumbuki sawa taslimu, lakini tukifunga mwaka waliwanga na deni ya around 300 million yenye hawakuwa wameleta kwa county. So mi najiuliza, nafaa kupea wafanyikazi mishahara yao saa ngapi? Nafaa kununua dawa saa ngapi? Kama ile pesa yenye wanafaa waitume haifiki kwa ile wakati inayohitajika.
Aha.
Kwa jambo la tatu na la mwisho ni maneno ya Kang'ata Care.
Ndio, na la mwisho. Ndio.
Kang'ata Care pale Murang'a ni bima ya afya inayoangazia wale watu wenye hawajiwezi.
Ah.
Na hili ni ile gap yenye ilikuwa inaonekana kwa wale watu wenye hawawezi lipia bima yoyote ya insurance. Na ndio maana unaona SHA ilikuwa inafaa isort out hiyo maneno. Lakini sasa SHA tuliambiwa ni 300 kwa yule mtu mwenye ako pale chini na mwenye hajiwezi alipiwe na serikali. Lakini uliza yule mama mboga mwenye ako pale, akijaza SHA yake inakuja an average of 800 shillings to 1200 per month. Mimi mama yangu alijaza siku fulani akaambiwa lazima alipe 12,000 wakati mmoja. Na kama anataka kulipa mdogo mdogo aende kwa ile bima, aende kwa hapana, si kwa SHA, kuna aende kwa Hustler Fund ndio aweze kulipa mdogo mdogo. Ukienda kwa Hustler Fund pesa haikuji 12,000.
No.
So hii maneno ndio tunafaa tutatue. Kang'ata Care inatatua maneno mbili. Ya kwanza, wale watu wenye wako na ulemavu, wale watu wako uninsured, wale aged wenye hawawezi weza kuaccess any other insurance, inawalipia.
Aha. Naam.
Na pia ikiwalipia, inawalipia ile inpatient, inawalipia ile outpatient, inawalipia dental,
Yes.
Aha.
inawalipia optical, na pia inawalipia mtu akitaka kwenda India inampea 500,000 aende treatment abroad.
Aha.
Na pia tuko na ile element kwa Kang'ata Care inaitwa last expense.
Aha.
Ile ni last expense ukipoteza your dependent, kama ni mtoto wako ama ni mzazi, inapeana kwa hiyo familia 100,000 ya kujaribu kupanguza ile machozi kwa hiyo familia na iweze kufanya hiyo maneno ya last expense.
Naam. Kazi safi kwa kaunti ya Murang'a. Lakini kwanza kabla tuweze kwenda katika kaunti ya Taita Taveta, naarifiwa muda umetupa kisogo. Tafadhali kila mmoja sekunde 30, wasia wa mwisho ama mapendekezo.
Pini.
Nianze nawe Daktari Ashera.
Nashukuru. Kwanza kabisa nimepoteza one of my members, Professor Mohamed Karama. Nataka kutuma risala zangu za rambirambi kwa familia na ndugu marafiki zake. Namba 2, nataka kusema ya kwamba sisi kama stakeholders wa afya tuko tayari kuunga mkono serikali, lakini tuwekeze katika hali ya kuzuia magonjwa vile tunawekeza katika hali ya kutibu.
Kutibu.
Lastly, kuna new world order. Sasa hii Trump umeona ametoa pesa katika afya na anatoa kila, inamaanisha kwamba you need to be self reliant. So ni changamoto kwa serikali kuu na pia ya gatuzi tuweze kuwekeza katika hali ya afya so that watu wetu waweze kuwa self reliant na pia kaunti zetu zikuwa self reliant.
Naam.
Nashukuru.
Shukran sana na shukran kwa kuweza kufika hapa.
Asante sana.
Daktari, wasia wako kwa sekunde 30.
Langu ni kusema kwamba kuna mambo ambayo cabinet ilipitisha jana kama proposal kupeleka National Assembly.
Naam.
Wasema kunataka kukuwa na sheria nyingine mpya ya kuweza kufanya sekta ya afya izidi kuboreka. Hilo si jambo la ukweli. Sekta ya afya iko vile ilivyo kwa sababu kuna watu wamekataa kufanya kazi zao.
Ndio.
Kabisa.
Na si madaktari na si wafanyikazi. Wale ambao wanaotusimamia hawajaweza kuweka standards. Ndio maana Wakenya hawawezi kupata ile quality ya health vile inavyostahili.
Aha.
So hao watu wanafaa kukaa chini ama labda waondolewe ofisini, wengine waingie wafanye kazi vile inavyostahili, kwa sababu sheria iko na hakuna haja ya kutunga sheria zingine kuzidi kuzungumza kuhusu kutekeleza hiyo sheria.
Naam.
So sheria ambayo iliyoko saa hizi tutekeleze hiyo.
Naam. Naam, shukran sana daktari. Labda mtaalamu wetu sekunde 30 tafadhali.
Kwanza kabisa ni shukran kwa mwaliko na nafasi hii. Ya pili ni kuwa tuko na nchi moja tu ambayo inaitwa nchi ya Kenya.
Naam.
Katika kile ambacho tunakifanya, tukifanye kile ambacho tunaweza jivunia na pia inaweza wasaidia wengine waweze wakaenzi nchi yetu. Ukiwa kiongozi ama hata mwananchi, kila mmoja wetu ako na shughuli yake. Na kiongozi asipowekeza katika masuala ya afya, pengine kesho utakapokuwa unatafuta kura, sisi sote, ila licha ya kupigwa kwenye mguu bunduki, pengine hatutakuwa. Kwa hivyo tuwekeze kwenye masuala ya afya ndio tuweze tukawa na sehemu na nafasi na afya nzuri ya kurauka asubuhi kwenda kupiga kura.
Naam, shukran sana Bwana Kevin Osido, naibu gavana wa kaunti ya Murang'a. Wasia wako kwa sekunde 30.
Mimi ningependa kwanza kushukuru wakazi wa Murang'a kwa sababu ya kuhakikisha serikali yao iko na vijana ndani na serikali ya Gavana Irungu Kang'ata na mimi pia tutahakikisha ya kwamba ile maneno yenye tuliwaambililia ile kwa manifesto yetu tutahakikisha tunaendelea kuimplement kwa kila wakati. Na ya mwisho niambie vijana wa nchi wasichoke kutetea maslahi yao, kutetea ile rights zao kwa hii nchi. Na ya muhimu tena zaidi, tuko na IEBC. Wakitangaza kujiandikisha kura, ningemuhitaji kijana yoyote ambaye anaitwa Gen Z amefikisha miaka 18 wajitokelezee, wachukue kura, kwa sababu hiyo kura ndio itakuwa ya maamuzi in 2027 ya kubadilisha nchi yetu.
Naam, shukran sana naibu wa gavana na shukran sana wageni wangu kwa kuweza kufika na kuitikia wito wa TV47. Wakati mwingine nitawaalika tuweze kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya afya. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tumezungumza mengi, tumedadavua masuala kuhusiana na mustakabali wa afya katika taifa la Kenya, lakini nitakuacha na wale ambao ni wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakieleza kuhusiana na hali ya afya katika kaunti hiyo, tukiwa naye Julius Mariki ambaye atakuwa akizungumza na wakazi hao, lakini pia baada ya hapo nitakuwa nikirejea na taarifa za awamu ya saa 7. Usiondoke.
Naam, shukran sana Chichi Josephine kutoka studioni. Na leo basi ni vile vile nimeweza kutembea na kuzungumza na wakazi kunieleza kuhusiana na swala zima la huduma za afya kwenye kaunti ya Taita Taveta, na hizi hapa ndizo kauli zao.
Mimi naitwa Joshua, mkazi wa Taita Taveta. Tukiangalia huduma za afya Taita Taveta sasa hii zimeboreka kidogo tukilinganisha na serikali iliyopita. Lakini vile vile bado kuna changamoto. Angalia, wahuduma hawalipi kwa wakati unaofaa. Hivyo basi tunaomba serikali yetu ya kaunti iweze kuhakikisha kwamba wahuduma wanalipwa kwa wakati ufaao, na pia madawa yanapatikana katika hospitali zote. Mwanzo mwa hizo hospitali za nyanjani hizo ziko na changamoto kubwa sana. Tuko na Wesu, Wesu iko na changamoto, lakini venye mabadiliko yanazidi kuendelea, tunaona gavana wetu ambaye ni Andrew Mwadime amejaribu kubadilisha huduma za afya. Kimtazamo wangu, kama napendelea huduma za afya zirudishwe kwa serikali kuu, ni jambo mzuri tukilinganisha na makaunti zetu. So mimi napendekeza kwamba kama serikali za kaunti zitashindwa kuregesha kutengeneza huduma bora kwa mwananchi, afadhali serikali kuu ichukue huduma hizo.
Huduma za afya wahudumu ndio wako sawa sawa, lakini sasa serikali kuu haileti ufadhili ama haileti mambo ya, yani inachelewesha fedha kutoka national government to county level kwa sababu haitaki magavana waendelee kufaidika ama kusaidika. So serikali kuu inafaa kuwa ndio chanzo cha wananchi kufaidika na afya, lakini sio kuanza kuletewa vitu zinaitwa SHA hazifanyi kazi, vitu vinaitwa SHIF hazifanyi kazi. Sisi hata hatuelewi. Hata afadhali ile ilikuwa inaitwa NHIF, hiyo ilikuwa inagharamia kila kitu, lakini hii ya leo imetuchanganya.
Mimi ningependa kwanza tuseme hivi, Serikali waachilie migao ile ambayo inatakikana ije kwa county governments, kwa sababu mtu yeyote ambaye ako kwa kaunti yetu hii, kwa mfano kama Governor Mwadime anataka kuboresha ndio masuala ya afya katika kaunti yake, katika hospitali zake, lakini utakuta saa nyingine zile pesa anazopewa na serikali labda hazikuji kwa wakati ambao unatakikana, kwa wakati ambao unaofaa. Mtu kama yule hataki kuumiza watu wake, hivi basi huwa anataka pesa zile zikija aziboreshe na kununua madawa alete ndani ya hospitali. Lakini zaidi zaidi, mimi ningeomba kama hili swala ugatuzi, vile mambo ya afya yalivyogatuliwa, ni vizuri yangerudi upande ule wa serikali kuu, kwa sababu wao wako na fedha nyingi na wanazizuia kutaka kuzileta upande huu. So kuboresha afya katika kaunti yetu ya Taita Taveta ni mgao unaotoka kwa serikali huo unakuja kwa wakati ambao unaofaa, ndio utafanya tuboreshe hali ya afya katika kaunti zetu. Kama si hivyo, hii migomo bado itazidi kuendelea. Na unajua migomo, wanapofanya migomo kila siku, utasikia wanasema kwa kwamba bado pesa hazijakuja kutoka kwa serikali kuu. That means then serikali kuu inazuia pesa nyingi sana kutokuja huku kwa kaunti zetu ili mambo ya kiafya yaboreshwe ndani ya kaunti yetu. Yes.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao, na sasa nitakuwa naregesha usukani kwako studioni Chichi, ili kuendelea kupata kauli zaidi kutoka sehemu tofauti za nchi. Mimi ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
My name is Chef. It's a good color. It has a bit of that.